Ni klabu ya Real Madrid kumtambulisha rasmi Jude Bellingham ambaye hivi sasa ni rasmi mchezaji wa klabu hiyo. Amezungumza mengi kuhusiana na kile ambacho kimemvutia kuelekea kunako klabu ya soka ya Real Madrid. Leo ni TBT, pia tutakwenda kuangazia mengi ambayo yanatukumbusha tulikotoka ili tuweze kufahamu tulipo na tunakoelekea. Basi cha msingi ni kutusikiliza tu kuanzia muda huu mpaka saa 5 usiku nikiwa na crew nzima ya Sports Xtra. Yupo Farhan Kihano, lakini pia yupo Master Tindwa pamoja na Derek Lisu. Niite David Kampisa. Tunasafiri pamoja mpaka itakavyohitimu saa 5 usiku. Tuko hapa kwa hisani kubwa ya Tigo. Tunao mengi ya kukujuza kutoka Tigo. Cha msingi ni kutusikiliza, lakini pia leo tuna mzigo Master Tindwa. Ninayo milioni 4.
Milioni 4 leo.
Ninayo milioni 4.
Yes.
Lakini pia ninayo Smart TV pamoja na smartphone.
Leo simu janja, leo radio janja hamna leo.
Kampista tajiri. Bwana Kampista na milioni 4.
Milioni 4. So ndani tupo ngapi? 1 2 3 4.
Yani Mimi natoa milioni 1, lakini pia
So tupige pasi milioni milioni.
Na wewe unatoa zote kaka, si hatuna hela.
So tupige pasi Tupige pasi moja moja, tupo 4 ndani, tupige pasi moja moja.
zote unazo. Bahati mbaya hizo milioni 4 sasa anazo, atatoa zitoe.
Ah, okay.
Tupe mchakato sasa ulivyo.
Mchakato ni rahisi sana kama unatumia Vodacom, unatumia Tigo, Airtel na hata Halotel. Namba ya kampuni ni 32 13 33. Kumbukumbu namba ya malipo unaweka neno pesa. Kiasi ama mtaji ni 1000 tu. Cheza hivi sasa saa 5 usiku tukiwa tunakamilisha kukupa taarifa za michezo, basi tutakwenda kuchezesha draw ambayo mwisho wa siku tutapata mshindi wa zawadi ambazo nimezitaja kutoka Mchongo Pesa. Cha msingi ni kumwambia mwanamichezo mwenzako Sports Xtra ipo hewani hivi sasa. Ndio kwanza tunakwenda kuvuta pumzi, tukirejea moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani nchini Tanzania. Karibu.
Habari, jina langu ni Mshama Mshama, mkuu wa kitengo cha huduma za kifedha na malipo Tigo Pesa. Tigo Pesa tunajivunia kuendelea kutoa huduma kamili za kifedha hapa nchini Tanzania. Katika mwendelezo wa kutoa huduma zinazokidhi mahitaji ya soko na wateja wetu, tumezindua rasmi huduma ya kadi mtandao, yani Tigo Pesa Mastercard Virtual Card, ambayo inawapa wateja wa Tigo Pesa fursa ya kulipia huduma na bidhaa mtandaoni katika majukwaa, platform zote zinazokubali malipo ya Mastercard. Wateja wa Tigo Pesa watanufaika na huduma hii ya kadi mtandaoni. Mteja ataweza kutengeneza kadi ya mara moja itakayotumika ndani ya siku 7 au kadi ya siku 90 bila kuwa na akaunti benki. Ili kutengeneza kadi, wateja wa Tigo Pesa wapige nyota 150 nyota 01 alama ya reli na kufuata maelekezo au kwa kutumia app ya Tigo Pesa. Kadi itakuwa tayari kutumika kwa malipo ya mtandaoni ambapo pesa itakatwa moja kwa moja kutoka kwenye akaunti yake ya Tigo Pesa kulingana na muamala atakaoufanya. Tigo Pesa ni zaidi ya pesa. Asanteni.
Hivi bado tu hujaambiwa kuwa shughuli ya Ndondo Cup haina kuisha?
Oh, it's on.
Yes! Katika kuadhimisha miaka 10 ya Ndondo Cup ya kuwafungulia dunia wasakata kabumbu kitaa, sasa ni zamu ya Ndondo Champion wa kitaa, mahususi kabisa kwa ajili ya kuvifungulia dunia vipaji vya mchezo wa masumbwi kutoka kitaa na kutonya kuwa mchongo wa kuwatafuta machampioni wa kitaa utaanza rasmi Juni 24 kwa wilaya ya Temeke na Ilala katika uwanja wa Bandari na kisha kuendelea kwenye wilaya zingine za jiji la Dar es Salaam. Ndondo Champion wa kitaa imeletwa kwenu na Clouds Media Group kwa kushirikiana na Peak Time Production chini ya udhamini wa Smart Gin na Kuambiana Investment. Ndondo Champion wa kitaa, sio kinyonge.
Ndinga la michongo wenye thamani ya bilioni 1.5 lipo mlangoni kwako na dereva aliyebobea uzoefu wa kuendesha michongo kila kona ya barabara. Na huyu ni Big Joe himself. Huku mafunzo na maarifa ya kukuza uchumi wako kule, fursa ya kukusafirisha katika nchi mbalimbali atakayohakikisha unapata mafunzo ya kuboresha uchumi wako. Na mwisho kabisa, mtaji kwa mujibu wa aina ya biashara yako pindi mkiwa safarini. Cha kufanya.
Kuwania siti yako katika mchongo huu wa Big Draw Season 3. Anza kuweka buku tu inayokwenda kwa namba ya kampuni 321333 na kumbukumbu namba ni neno pesa. Big Draw ni mchongo. Ushiriki ni miaka 18 na zaidi. Uchezaji ni kiasi.
Mkuu wa chuo cha serikali za mitaa anawatangazia maombi ya kujiunga na chuo kwa mwaka wa masomo 23-24 katika ngazi ya astashahada ya awali, stashahada na shahada katika fani zifuatazo: utawala katika serikali za mitaa, management ya rasilimali watu, maendeleo ya jamii, uhasibu na fedha katika serikali za mitaa, utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka, ugavi na ununuzi. Ngazi ya astashahada ya awali, muombaji awe na angalau D4 za kidato cha 4 isipokuwa masomo ya dini. Ngazi ya astashahada, muombaji awe na angalau principal pass moja na subsidiary moja ya kidato cha 6 au awe amehitimu astashahada ya awali NTA level 4. Ngazi ya astashahada diploma, muombaji awe na astashahada NTA level 5. Maombi yote yafanyike kwa njia ya mtandao kupitia tovuti ya chuo www.lgti.ac.tz au fika kwenye kampasi yetu Dodoma mjini Area C, kampasi ya Shinyanga mjini na kampasi kuu Hombolo Dodoma.
Kwa mawasiliano zaidi wapigie 0714 10 93 87.
Wote mnakaribishwa.
Aba
884 Clouds FM Mtwara.
Clouds 2023 sababisha. Clouds FM Sports Xtra ni zaidi ya Sports Tanzania.
Hii ni zaidi ya Sports Tanzania. Tunakwenda kuangazia taarifa za michezo za hapa nyumbani, lakini nikiwa nafahamu Master pamoja na Lisu bila kumsahau Farhani, mnatumia mtandao wa Tigo bila shaka Farhani.
Mimi natumia Tigo tangia 19 kweusi. Tangia 19 kweusi. Natumia Tigo mpaka leo hii.
Wanatumia Tigo Master.
Yes.
Penda sana Tigo Master.
Sana.
Mbona umeshikilia hapo kwenye pini hapo?
Na mimi naenda hivyo anavyotaka yeye. Sasa vijana hawa.
Kosa langu nini Master?
Hujafanya kosa, ndio maana mimi naitikia hujafanya kosa. Ungefanya kosa ningekurarua. Hujafanya kosa.
Uko vizuri. Namba yako 0713 ile.
Yuko vizuri.
Yes. 0713.
Ya muda mimi 0715.
Hii ya kishua hii.
Na mimi niliwaambia hapa siku moja kwamba Tigo ilisaidia sana tangu miaka hiyo generation, kwamba ilisaidia kwanza vijana kuwa na uwezo wa kuongea.
Hii zamani.
Zamani walikuwa wanajua wanasema express yourself.
Sure.
Unajua Tigo ilikuwa ile Tigo express yourself.
Yes. Yeah.
Hatari hiyo.
Express yourself, jieleze, acha uoga kabisa. Ilikuwa baada ya dakika moja, dakika tatu, si dakika moja, afu unaongea bure ule usiku baada ya saa 6.
Unamwagika tu wewe.
Unakumbuka nje, kata wewe, kata wewe, kata wewe bwana.
Kata wewe bana, kata wewe. Mara ehe. Kwa hiyo mama yako ndo mama yako aliyokuzaa.
Tigo sio.
Bwana leo humu ndani kuna vurugu. Sasa kuna taarifa kwa wakishua wa Tigo.
Wanasemaje Tigo?
Ni kwamba je, wajua kupitia Tigo Pesa unaweza kuongeza salio kuanzia 500 kwenye simu yako popote ulipo na wakati wowote. Huduma hii ni rahisi, salama na haina makato ya ziada. Mchongo uko hivi, piga nyota 150 nyota 01 alama ya reli, chagua nambari 2 kununua ama pakua app ya Tigo Pesa kupitia Play Store ama App Store. Furahia mtandao wa Tigo 4G ulioboreshwa zaidi. Tunasema Tigo live it.
Love it. Na naposema kishua master sio kwamba yani unaishi Masaki. Kwa mfano master unaishi wapi?
Mimi naishi Yombo Dovya pale shule pale.
Yombo. Lakini wewe ni wakishua.
Eh, mimi wakishua, of course, wakishua.
Yaani wakishua sio kwamba yani maisha soft, wao wameyalainisha, yani chochote ambacho wewe unaweza ukakipata.
Yes, chochote Tigo ananifanya mimi ni wakishua. Tigo ananifanya mimi ni wakishua.
Sasa master unajua anakupigia asubuhi, anapiga simu. Umeelewa?
24/7 nipo katika mitandao ya kijamii.
24/7 yuko online. Umeelewa? Kwa hiyo unakuwa wakishua.
Yes, kwa sababu ya Tigo.
Maanake zamani mtu hataki kutumia, akikutumia picha unaanza kuchagua ya kudownload. Sio Tigo.
Huo utaratibu haupo kwa Tigo.
Kwa hiyo wakishua live it love it na Tigo Pesa.
Hata nikikwama sehemu ananiboostisha. Yaani Tigo ya of course, Tigo ni Tigo tu.
Hatari hiyo.
500 Tigo Pesa safi.
Of course, sasa lazima uwe wakishua.
Ala.
Kampista wewe, kampista
Tuko vizuri eh?
Tupo vizuri.
unachelewa sana mzee wangu. Yaani uko mbali sana.
Kwa sababu mimi sipo Tigo. Mimi nipo Tigo mzee wangu. Long time kitambo.
Sasa shemeji naye yupo Tigo.
Umeanza kuharibu. Bwana, tuenzetu viwanjani tukaanza kuangazia taarifa za michezo na tuanze kuimulika timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambapo kocha mkuu wa timu hiyo Adel Amrouche hii leo ametangaza kikosi cha timu ya taifa ambacho kipo kambini kwa hivi sasa kujiandaa na mchezo dhidi ya Niger, mchezo utakaopigwa Jumapili ya Juni 18 pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki.
Huo ukiwa ni mchezo wa kuwania tiketi ya kufuzu fainali zijazo za AFCON zitakazopigwa nchini Ivory Coast. Amrouche amesema amewapa nafasi vijana wadogo wanaocheza soka la kulipwa nje ya Tanzania kwa lengo la kuwapatia uzoefu na ikiwa ni maandalizi ya kuitengeneza Taifa Stars ijayo kwa manufaa ya taifa.
We have some new players. We drop some players. We try to give chance for the youth players also under 20. We try to with the goalkeeper Azam. We have Lawi also under 20. We have Ayub Idrissa. We have Morris. He was the captain for under 17. We try to make the age for the players now, then we can prepare the future with the new players. The door is open for all Tanzanian, for outside, for inside, for the first division, second division, third division. For me, who can perform well is welcome. I am not going to take your time. I will give you coach, maybe I scared to break all the names. For the goalkeeper, we take four goalkeeper because we take this young player from Azam to be in the senior players to get experience also, and we take this opportunity to work with him and to prepare him for the future also. Aishi is injured. We are sorry for him and we wish him a quick recovery. For the goalkeeper, we have Metacha, we have Beno, Roy from Zanzibar, and Zuberi from Azam. For defender, we have Datus, Job Dixon, Kibwana, Hussein, Chabalala, Nova, Baka, Bakari, Banda, Kennedy, Lawi. We have Emidi, Adolf, Aziz, Banterki, Muzammil, Mudatir, Morris, Ayubu, Idrisa Bilalu. This is one player, huh? Idrisa Bilalu Ayubu. It's not three, it's one. Msuva, Sopo, Kibo, John Tiba, Kamongo, and Adi and Samata. This is what we have in the squad for the next game. We took this player, and also we have Daudi Loti is injured, you know, from I4 team. He come for the camp with the injury. We release him. He stay with the team because I need also to live with the players and to see other players, and also we prepare him for the future because I think he can bring something with good training, him and Aziz and other players.
Huyu ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Adel Amrouche akitambulisha wanandinga ambao wapo kambini kwa hivi sasa, Taifa Stars ikijiandaa na mchezo ujao dhidi ya Niger, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili. Na hatimaye bwana Master, kile kilio chako kimesikika.
Ya, kama pembe la ng'ombe tutalificha lakini halifichiki. Mwishoni of course mwalimu amejaribu kuonyesha hapo kwa nini amechagua hawa na kwa nini wengine wasiwepo, kwa sababu timu ya taifa, unapozungumzia taifa Tanzania tuna wachezaji wengi sana. Ukiangalia vilabu vyetu tunavyoshiriki ligi kuu na wachezaji wanacheza soka la kulipwa nje ya Tanzania ni wengi sana. Ukiamua waite wote nadhani watajaa pale taifa pale na nafasi itakuwa haipo. Lakini inabidi uselect best labda 30 wanakuja mpaka 23 ama 26 ambao wanatakiwa katika michuano husika. Kwa hiyo mwalimu amejaribu kuchagua kikosi na amesema amechagua vijana wengi, vijana sababu kubwa kuwapa uzoefu na kuwaandaa kwa ajili ya timu ya taifa ijayo. Lakini pia akichanganya na wachezaji wakongwe ili kuwapa uzoefu hawa wachezaji ambao wapo. Ni kitu kizuri sana, na pengine utajiuliza mbona mchezaji fulani hayupo, kwa sababu mwalimu amechagua kwa vigezo ambao ameviona. Kwa hiyo kama mchezaji hayupo, timu ya taifa haina milango, sema imefungwa mlango kama huyu hayupo hayupo forever, hapana. Inawezekana this time usiwepo, lakini next time ukawepo. Kwa hiyo kama hujaitwa na unaonekana udeserve kuitwa, ni kujibidiisha zaidi. Nafasi bado ipo kwa sababu ni timu ya taifa, na timu ya taifa wanaangalia current form yako kwanza, ukiachana na mambo mengine ya uzoefu na nini, kiwango chako, lakini wanaangalia pia fomu yako kwa wakati husika. Watu kwa sasa soka linaingia sana katika takwimu kwamba mboni huyu amemuita takwimu zake ni sio hazipo, yani takwimu zake hazijashiba kama huyu aliyemwacha.
Hazijashiba.
Mwalimu pia ana sababu zake. Mwalimu amepitia kwa sababu ukiangalia katika national team katika miaka hata 10 ya nyuma hakuja kuitwa kwa timu ya taifa kama hii ambayo imeconsider wachezaji wengi sana wanacheza soka la kulipwa nje. Tena wachezaji wengi hapo wa Tanzania wengi hatuwafahamu kwa sababu mwalimu alikuwa amefanya scouting yake na amewaita kwa vigezo ambavyo yeye ameviona. Kwa hiyo cha msingi kuangalia mechi hii dhidi ya Niger Jumapili, tuna perform vipi, tunapata matokeo gani, na tukipata matokeo bora, hiki ndio kilio cha Watanzania wengi kuelekea mchezo wa mwisho dhidi ya Algeria ambao wao watacheza na Uganda. Kama tutapata nafasi ya kuqualify kuingia katika AFCON kule Ivory Coast, well and good, lakini tukikosa isiwe Ndio mwanzo wa chokochoko ama vipi. Mwalimu ni mgeni, anatengeneza kikosi, tumpe muda kwa sababu hakuna Kariakoo haijajengwa kwa siku moja. Unajua mchakato.
Mchakato.
Kwa hiyo mwalimu amekabidhiwa, na unaona hata falsafa yake, anapenda sana wachezaji vijana. Na soka sasa hivi inachezwa na vijana wa Kongo, wanakuwa wanawapa uzoefu wale vijana. Kwa hiyo kwa kikosi kilichopo mimi sina tone la shaka. Cha msingi mwalimu tutamwangalia na pamoja na wachezaji hawa jinsi gani watajibidisha kupata matokeo yaliyochanya na kwenda mbele, kwa sababu ukiangalia kwa sasa Watanzania wana shauku kubwa sana timu kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia vilabu katika ligi kuu, vilabu hivi vya Kariakoo ambavyo vina wapenzi wengi, Simba na Yanga, vinafanya vizuri sana kimataifa, na watu wanataka mpaka national team iambukizwe yale mafanikio wanapata vilabu hivi. Timu yetu ya taifa iambukizwe na watu waone timu yetu inapata mafanikio kama wanavyopata hivi vilabu. Kwa hiyo tumpe muda, timu hii imeshatajwa, wapo mazoezini kwa ajili ya mchezo wa Niger. Tanzania tuisupport timu yetu ya taifa kwa sababu vyovyote vile hii ni national team. Ikifanya vizuri ya kwetu, ikifanya vibaya ni ya kwetu.
Ikifanya vizuri ya kwetu, ikifanya vibaya ya kwetu.
Yes, ni ya kwetu, ikifanya vibaya ni ya kwetu. Hii ni timu yetu ya taifa, sio timu ya TFF, sio timu ya kocha, sio timu hii ni unavyozungumzia taifa ni ya wote wa Tanzania.
Yes.
Kwa hiyo kila laheri, na tunavyovipa support vilabu vyetu vya Simba na Yanga ndo tugeuzia sasa katika national team. Hakuna haja ya kurushiana mpira ama kuonekana ufahari katika timu ya taifa, labda timu fulani imetoa wachezaji wengi, mchezaji fulani mbona hajaitwa, au mbona mwalimu ameweka upendeleo. Mwalimu huyu hana upande wote, anaangalia yule mchezaji ambaye atampa matokeo katika michezo hii ya qualification.
Okay, Farani, kwa namna ambavyo umekitazama kikosi, vijana wengi wameingia kwenye kikosi na kuna majina ambayo watu wamezoea kuyaona. Mtu kama Shomari Kapombe, nafikiri sio kwa mara ya kwanza kukosekana kwenye kikosi cha Adel. Shomari Kapombe ni injury, okay.
Shomari injury.
Okay, kwa namna ambavyo kikosi umekiona, una matumaini na timu ya taifa kuelekea mchezo wa Jumapili?
Tuna mechi mbili dhidi ya Niger
Ya hiyo nyingine mpaka Septemba
na dhidi ya Algeria. Nafikiri mechi dhidi ya Niger ni mechi ambayo lazima tushinde,
kama tutapata matokeo hii.
si ndio?
Niger.
Yaani
Zote mbili almost zote
Yaani
tunapaswa kushinda mechi
zote mbili.
hii kwanza tushinde,
zetu.
Tuanze hii afu tupige hesabu mechi ijayo.
tuweke sawa kwanza, hesabu zetu zikae sawa.
Mpaka hivi sasa tuna alama 4 sawa na Uganda, ambayo Uganda wao mchezo ujao watakuwa wanacheza na Algeria.
Algeria.
Weekend hii wanacheza na
Yeah.
Weekend hii na Algeria.
Algeria, watakuwa pale Uganda, Kampala.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa tushinde ili kwanza tujihakikishie nafasi ya pili, sababu Algeria tayari yuko top of the table na mechi ya mwisho itakuwa dhidi ya Les Verts.
Na wamesha qualify.
Sasa kikosi ambacho kimeitwa, mimi sina mashaka nacho. Sina mashaka kwa maana ya kwamba coach anaita kikosi kwa mujibu wa wale wachezaji ambao yeye anaamini wanaweza wakafanya kitu ama anaweza akafanya nao kazi na waka achieve kitu. Na Adel Amrouche ni kocha ambaye kwa siofahamu ndo ambaye unajua Nabi amepewa cheti na Adel Amrouche Ubelgiji.
Okay. Belgium, yes.
Ile alikuwa ni instructor, unajua ile ni instructor wa UEFA kabisa, na yeye ndo aliyempa Nabi hiyo pro license.
Okay.
Kwa hiyo ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa sana, ni kocha ambaye hutilii shaka uwezo wake, hutilii shaka namna ambavyo ana uwezo wa kufanya scouting, namna ambavyo anaweza akawapata wachezaji sahihi wa timu ya taifa. Changamoto pekee iliyokuwa ni kwamba kikosi kinaweza kimeitwa ni stahiki, kikosi ambacho huna shaka nacho, lakini mwisho wa siku mazingira wezeshi ni kitu kingine, namna gani ambavyo mwalimu anataka wacheze wachezaji ni kitu kingine, kwa sababu mwisho wa siku national team it's all about basics.
Sure.
Yaani hakuna taifa ambalo likafanya vizuri bila basics. Yaani basics lazima tuwe nazo. Maana hapa siku zote tunazungumzia kwamba falsafa ya taifa, philosophy yetu kwenye mpira, Oscar Milambo anaipambania tuwe nayo, na nafikiri iko tayari, lazima tuwe nayo, kwamba coach akijua okay ni 4-2-3, 4-2-3-1, 4-2, 4-4-2, labda sijui 4-3-3,
3-5-1.
unakuja kuimplement kwenye national team, unaassume kwamba hao wachezaji kuanzia timu za vijana walicheza hiki, kwa wapati shida kuja kucheza kwenye senior team. Lakini kama hivi hatuna, maana yake mwalimu anarely kwenye short term plan. Na ndio maana umeona coach amepambana sana kuwaita wachezaji kutoka nje ambao wenyewe at least exposure ambao wamekuwa nayo, experience ambao wamekuwa nayo, wanakuja wanakupa Wanakupa kitu kipya. Nimemwona Tiba John kwenye kikosi, bwana mdogo Ben Starkie, nimemwona yule Adi Yusuf, Mbwana Popa, Msuva, a lot of pros ambao wakina Himid Mao ambao wamecheza nje, wanacheza nje, wana experience na wanakuja kuongeza kitu. Kwa hiyo kwangu mimi sina shaka na squad ambayo imeitwa. Tunaishi kwenye short term plan. Tukihitaji long term plan ni lazima tuone kwa namna gani ambavyo tutafika. Kwa hiyo kwenye short term plan hapa kuna mawili.
Twende nayo hiyo.
Yaani hii inakuwa tu 50 kwa 50. Hatuwezi kukataa kwamba kwangu mimi coach akifuzu AFCON mimi naiita kama bonus tu. Yaani kwa timu yetu ya taifa ilivyo, kwa namna ambavyo tunacheza, ukituona tulivyo, kuona maandalizi yetu, ukiona namna gani timu ya taifa imeandaliwa, namna gani generation ambayo iko pale ilivyo, kwangu mimi naona tunacheza on short term plan na mengi yanatokea ni kama okay imetokea. Lakini si kwamba tuna ile mipango madhubuti ya 100% madhubuti, lakini tunaishi kwenye ile 50% ambayo hiyo 50 ambayo tunajaribu kuitengeneza inaweza ikatulipa, lakini with time tutafika ambapo tunataka.
Lissu, na la kuongeza?
Kama Mtanzania.
Kwani wewe ni raia wapi?
Malawi huyu. Shida kweli.
Yeah.
Malawi.
Lilongwe, Blantyre, Master hapa juu.
Andoka huyu Kamuzu, andoka Kamuzu.
Mimi nilikuwa nakaa sehemu moja naita Area 9.
Unasikia?
Area 9 pale.
Ngoja tufanye utaratibu tukimaliza show hapa.
Alafu nikasoma shule moja inaitwa Mount Sinai.
Okay.
Huko. Cha kuongeza nadhani Master na Farhan wamezungumza vingi ambavyo ni very important. Na kama mimi naamini sometimes sio kwamba mchezaji bora anaweza akafit kwenye mifumo ya kocha. Mimi kwa investigation yangu fupi kwa hizi mechi mbili ama kwa hizi squad mbili ambazo kaziita Adel, ni kocha ambaye defensive wise yuko vizuri. Yaani huenda anatengeneza timu ambayo ina uimara sana kwenye eneo la ulinzi. Tokea nilivyomwona amemwacha Shomari Kapombe na Mohamed Hussein wakaitwa wachezaji wengine. Lakini hata sasa hivi pia namba ya wachezaji ambao wapo especially kwenye safu ya ulinzi ni wachezaji ambao tunasema defensively wako capable vizuri kuliko offensively. Kikubwa nadhani watu wengi walikuwa na doubts kuhusu Benedict Haule. Labda mfano rahisi tu niwape watu Song, Rigobert Song, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Cameroon. Andre Onana ni top goalkeeper, yupo Inter Milan, anacheza Europe, kacheza Ajax, kacheza mechi kubwa. Lakini walikinzana na Rigobert Song kwa sababu gani? Falsafa haziendani. Mimi nataka ubutue mpira, hatuna defense nzuri, yeye anataka kupiga pass. Kwa hiyo sometimes tuje kuanalyze falsafa ya kocha. Maybe ndio maana kuna baadhi ya wachezaji hawapo, lakini mwisho wa siku mimi nitagongelea tu msumari alichozungumza Farhan. Generation. Leo hii Tanzania hatuna top quality talents kama Senegal, kama Egypt, kama Morocco. Kwa hiyo generation ambayo tunayo ndo kocha anaishi nayo. Yaani ingefika stage tuna top talent, kuna mchezaji yupo EPL ana kitwanga, kuna mchezaji yupo Serie A ana kitwanga, kuna mchezaji yupo sijui wapi ana kitwanga. Tungekuwa hatuna debates nyingi sana kuhusu hata aina wachezaji ambao tunawaita, lakini anaishi na generation ambayo tunayo kwa sasa. Sio kwamba ni wachezaji wa kawaida, ni wachezaji wakubwa, wamecheza paka wengine wengi tu wamecheza CAF Confederations Final, lakini sio top level quality kama kwa wenzetu. Kwa hiyo tumwache kocha afanye kazi yake, na kama ni project, manake hapo we are talking about 5 years, 4, 6, yani tusitegemee kwamba Adel Amrouche aje kufanya wonders ndani ya miezi 6 au ndani ya mwaka mmoja. It takes time. Kwa hiyo uvumilivu uwepo kwa mashabiki, wadau, tuangalie nini kitatokana na timu yetu ya taifa. Kikubwa ni kwamba these are must win games kama mlivyosema. We have to win. Sasa kwenye we have to win hapo ndo pressure nadhani inakuja kwa kocha. Yaani hizi sio games za kufanya majaribio.
Oh yeah.
Ni game ambazo tunahitaji kushinda ili tu qualify kwa ajili ya AFCON.
Kubwa zaidi ni kuwataka mashabiki kujitokeza siku ya Jumapili, japokuwa kulikuwa na malalamiko mengi sana kuhusiana na kucheleweshwa kutajwa kwa kikosi.
Hiyo sasa hiyo kampista ya kuchelewa kutajwa kwa kikosi, sababu mbona ziliwekwa wazi.
Sawa, lakini
Sababu ni kwamba mwalimu aliita wachezaji wengi ambao baadhi wana asili ya Tanzania lakini hawana passport za Tanzania. Kwa sababu kuna uraia wa aina tatu Tanzania.
Yeah, sure.
By birth, alafu kuna ile naturalization na descent. Kwa hiyo wengine kwa mfano ana asili ya Tanzania lakini hana passport ya Tanzania. Kwa hiyo kulikuwa na swala la uhamiaji.
Yeah, ndio maana nasema kwamba pamoja na hayo kwa sasa hivi yani
Kwani hii inasababisha mwalimu asitangaze kikosi?
Yeah, sasa unaona vipi kikosi?
miongoni mwa sababu ambazo zinatajwa.
Yaani unamuita kama nani?
Kuna professional squad sio ipo ile?
No.
Kwani sawa,
Professional squad.
Yeah, of course.
Kwani wote hao wote waliowaita hao wana tatizo hilo?
Kuna wengine ambao wapo clear.
Sikiliza master. Kwa angetangaza nusu alafu nusu angekuja
Why? Yes.
Kuna
kumalizia.
Yeah, kuna ubaya gani?
kikosi cha awali kinakuwa kinatajwa.
Kuna ubaya?
Lakini
Kocha, unapozungumzia provisional squad, mwalimu alikuwa anaenda kuita full squad.
Yeah.
Provisional ni kikosi cha awali.
Yeah.
Kikosi cha awali mwalimu tayari ana kikosi chake chote kamili.
Kingetajwa
Hawa ndo wachezaji wangu. Subiri. Kikosi cha awali maana yake utawapruni wengine. Utawapruni wengine.
wengine.
Wanaobaki ndo watakaoenda ndo full squad. Mwalimu tayari alikuwa na squad yake kamili, lakini kuna ambao walikuwa na changamoto ya passport. Kwa hiyo TFF walikuwa wana fight kwanza to solve issue yao na uhamiaji, wawe na passport za jamhuri, alafu mwalimu aje atangaze kikosi. Alafu kingine
Kwa hiyo
Kwa mfano ingeshindikana.
eti
kwa mfano ingeshindikana, mwalimu angekuja kutangaza kikosi kwa waliopo, lakini hata hivyo Kampista, mimi binafsi mwalimu hata asipotangaza squad, mimi hata kama nikiingia nikuta wachezaji uwanjani, mimi sina cha kuongeza kwenye national team, kwa sababu mwalimu yeye ndo anawajua wachezaji.
asingetangaza. Waliopo ndio wangetangaza waliopo, lakini Sio tatizo.
Unajua wakati mwingine tukitajua vikosi hivi tunakuwa na nongwa
Unajua katika kikosi amemtaja, umesikia? Amemtaja Loti. Kamtaja Loti, kamwekea maelezo binafsi kwamba Loti injured.
Ni majeruhi.
majeruhi.
Yes, atakuwepo kama ata recover tutakuwa naye. Unaona amemwekea maelezo binafsi. Licha ya kuwa injured lakini amemjumuisha kikosini. Angeita wake.
Angefeli kisa passport huyu imeshindikana, mngesema
No, sikiliza. No. Sasa
Bwana, hii ni Sports Xtra ya Clouds FM.
TFF wazembe. Hapo tusinge
Debate ni kubwa bundani. Unasema
Na watu tumefahamu, naona lishaisha na lishapita, lakini national team lazima itajwe kwa sababu watu wengine wataje 2 weeks before ama hata 3 weeks before.
lakini sishatajwa master.
Of course itajwe.
mimi niwaulize swali.
Hey.
Tutakwenda kwa Mkapa Jumapili?
Yes, why not?
Jumapili.
Jumapili tutakwenda kwa Mkapa?
Yeah, why not?
Mimi ni timu yangu ya taifa. Yaani mimi timu yangu ya taifa. Hapa kwenyewe nimevaa jezi ya Taifa Stars kwa ndani.
Habari, jina langu ni Emmanuel Maria, afisa mkuu wa ufundi na teknolojia kutoka Tigo.
Basi hii hapa.
Tigo tunajivunia kusaini mkataba mpya wa awamu ya 8 kwa ajili ya kufikisha huduma za mawasiliano vijijini kwa kushirikiana na mfuko wa mawasiliano kwa wote, yaani UCSAF. Kwa ujumla tunatarajia kujenga na kuboresha minara 409 katika kata 371 kwa gharama ya shilingi bilioni 36.2. Tigo tumechukua asilimia 33 ya minara itakayojengwa katika awamu hii ya 8, na hii inadhihirisha nia yetu ya dhati ya kuwekeza takriban shilingi trilioni 1 katika mpango wa miaka 5 ili kuboresha miundombinu ya mawasiliano, ikiwemo kuweka teknolojia ya 4G katika minara yetu nchi nzima na 5G pia. Uwekezaji huu unaunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kukuza na kuhakikisha mawasiliano yanamfikia kila mwananchi na kuongeza matumizi ya internet kufikia asilimia 80 ifikapo mwaka 2025. Teknolojia ya mawasiliano ni kichocheo kikubwa cha maendeleo, na hivyo basi tuendelee kushirikiana na serikali kukuza uchumi wa kidijitali Tanzania. Asanteni.
Ukisikia filimbi tu ujue tayari ndondo lishaiva na sasa ni wakati wake wa kulika. Yes, ni kuanzia Jumamosi hii ya tarehe 17 ya mwezi wa 6 bunge litaanza rasmi kwa hatua ya awali itakayohudumu mpaka tarehe 5 ya mwezi wa 7 katika viwanja mbalimbali jijini Dar es Salaam, na mida yetu ni ile ile saa 10 kamili jioni. Mwana mshtue wana, Mwajuma mshtue mama muuza, mwambie kinanuka na Ndondo Cup. Wajisogeze kwenye viwanja vyetu vya kujidai na soka la mtaa, Kinesi, Bandari, Tandika Mabatini, Airwing Ukonga, uwanja wa shule ya msingi Kigamboni, uwanja wa shule ya msingi Mwalimu Nyerere Magomeni, Magunia Msasani na chuo cha Kampala International. Ndondo limeiva, njoo tuzipeleke ndoto za mtaa duniani.
Famasiala nini?
Ndinga la michongo wenye thamani ya bilioni 1.5 lipo mlangoni kwako, na dereva aliyebobea uzoefu wa kuendesha michongo kila kona ya barabara. Na huyu ni Big Joe himself, huku mafunzo na maarifa ya kukuza uchumi wako kule, fursa ya kukusafirisha katika nchi mbalimbali atakayohakikisha unapata mafunzo ya kuboresha uchumi wako, na mwisho kabisa mtaji kwa mujibu wa aina ya biashara yako pindi mkiwa safarini, cha kufanya kuwania siti yako katika mchongo huu wa Big Joe Season 3. Anza kuweka buku tu inayokwenda kwa namba ya kampuni 321333 na kumbukumbu namba ni neno pesa. Big Joe ni mchongo. Ushiriki ni miaka 18 na zaidi. Uchezaji ni kiasi.
Ni nukta kwa nukta, pasi na ukuta.
Something's coming.
Penye ukakasi, tuachie sisi.
Power Breakfast itatupia jicho bajeti kuu ya serikali kupitia Wizara ya Fedha siku ya Ijumaa asubuhi na mapema.
Hapa Clouds FM, radio ya watu.
Bwana, mchongo huu hapa. Msafara wa mchongo wa Big Joe Season 3 uko hapa, unakuja na mabehewa yaliyosheheni viti vitupu kukubeba wewe, ikiongozwa na nahodha The Big Joe himself. Kila behewa limebeba tiketi ya kukupa mafunzo mahususi ya kupata maarifa na ujuzi wa kukuza uchumi wako, akiwa na jopo la mabilionea wa Kitanzania katika sekta mbalimbali, kukupa fursa ya kipekee kusafiri naye katika nchi mbalimbali ambazo amewekeza ili upate mafunzo ya kimataifa. Na mwisho kabisa wa safari atakuwezesha kwa mtaji kwa mujibu wa aina ya biashara au shughuli ya kijasiriamali unayohitaji kuifanya. Ili kuwa miongoni mwa wasafiri kwenye mchongo wa Big Joe Season 3, tuambie ni kigezo gani chenye ushahidi kitakachomshawishi Big Joe kukupa tiketi? Tuma maelezo yako na aina ya biashara unayoifanya kwenda email bigjoe@cloudsmedia.co.tz. Mchongo wa Big Joe Season 3, sababisha.
Mr. Tanzanite, mwamba kabisa. Mzee baba, sababisha utitiri wa madini yasiyopatikanika kokote kwingineko duniani.
You're listening to
Wa kuitwa Manyara.
107.3 Clouds Manyara.
Upo kama haupo mzee. Yaani wewe ni mapesa tu, maunyama tu.
Unyamwe sana.
Huna za hovyo hovyo tajiri.
Kimenuka.
Unaiheshimisha nchi ya Mama Samia. Tupe sifa baba, tupe sifa.
Clouds 2023 sababisha. Clouds FM Sports Xtra ni zaidi ya Sports Tanzania.
Bado tupo nyumbani kuangazia taarifa za michezo na tunakumbushana kwamba ninayo milioni 4, lakini pia nipo na Smart TV pamoja na jezi 3. Milioni 4, Smart TV pamoja na jezi 3 tunazo hapa. Cha msingi ni kucheza hivi sasa mchongo pesa kupitia namba ya kampuni ambayo ni 32 13 33. Kumbukumbu namba ya malipo weka neno pesa, kiasi ni shilingi 1000 tu. Cheza hivi sasa. Draw itachezeshwa saa 5. Maneno ni machache, pesa ziwe nyingi, sawa eh? Tuelekee mitaa ya Twiga na Jangwani ambapo baada ya klabu ya soka ya Yanga hapo jana kutangaza kuachana na kocha wake mkuu Nasreddine Nabi ambaye amehudumu kwa mafanikio makubwa ndani ya mabingwa hao wa kihistoria wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Uongozi wa klabu hiyo umethibitisha kupokea maombi zaidi ya 1000 ya makocha wanaowania nafasi ya kukinoa kikosi hicho. Afisa habari wa Yanga Ali Kamwe amesema wingi wa maombi wa makocha mbalimbali ndani ya muda mfupi una tafsiri kubwa kwa klabu yao ambayo anaamini kufanya kwao vizuri hapa nyumbani lakini pia kimataifa kumewaweka kwenye ramani ya soka la Afrika, na hayo ni matunda ya uongozi imara ambao umedhamiria kufanya makubwa ndani ya klabu ya soka ya Yanga kuanzia waingie madarakani.
Jumla ya CV zaidi ya 1000 zilikuwa zimetumwa, CV kutoka sehemu mbalimbali duniani. Nazungumzia top coaches kutoka sehemu mbalimbali duniani. Uzuri ni kwamba klabu yetu sasa hivi ni klabu kubwa, na huu wingi wa makocha kutamani kufanya kazi Young Africans unathibitisha kwa vitendo kwamba kazi nzuri ya uongozi uliofanywa kuiuza brand yetu, kuitangaza timu yetu, inaanza kuonekana kwa makocha wakubwa kutoka sehemu mbalimbali duniani kutamani kufanya kazi kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki na Watanzania ambao wanaitakia heri klabu ya Young Africans, mchakato unakwenda taratibu, mchakato unakwenda kwa utulivu na umakini mkubwa, lengo likiwa ni kutafuta mwalimu ambaye hapa ambako tumefikia tusirudi nyuma, hapa tulipofikia tuende mbele. Na mbele tunakumaanisha ni kuendeleza utawala wetu wa mashindano ya ndani, lakini pia kumalizia ile kazi kubwa ambayo ilifanywa na Profesa Nabi ya kuutwaa uchampioni wa Afrika. Katika maombi yaliyotumwa makocha wengi, wako makocha wakubwa kwelikweli ambao hata mimi CV ilifunguliwa tu nikaona yes, hapa sio mchezo. Hii sasa ni klabu kubwa na makocha wakubwa.
wanahitaji kuja kufanya kazi Young Africans.
Okay, sawa. Ali Kamwe, ukitazama namna ambavyo umezungumza, lakini pia bado wana Young Africans wana kiu ya kufahamu, kwa sababu benchi la ufundi la Young Africans lilikuwa na watu wengi pale. Nabi ndio ambaye amewaleta, lakini pia Cedric Kaze unasikia pia na mkataba wake umeisha. Status ya wale ambao wanasalia ukiachana na Nabi, ataondoka nao kwa sababu alikuja nao, ama mikataba yao inatofautiana na Nasreddine Nabi pamoja na Cedric Kaze?
Swali zuri, na kwa kuanzia kwenye uzuri wa hilo swali tuliclarify vizuri. Nabi hakuja na Cedric Kaze. Watu wote hawa wawili walifanya mazungumzo ya tofauti na klabu ya Young Africans, na klabu yetu ndio iliwaunganisha watu hawa wawili kuweza kufanya kazi pamoja. Yanga ni taasisi kama ilivyokuwa taasisi nyingine, huwa inatoa mikataba kwa watendaji wake kuanzia kwenye benchi la ufundi, wachezaji na hata watendaji wengine kwenye idara tofauti tofauti ofisini. Muda unapokwisha, maana yake unatoa fursa kwa viongozi kufanya tathmini. Wale ambao wanahitajika kwa tathmini ya kazi zao watabakia kwenye timu, wale ambao wataonekana kwamba wanatakiwa wa standard ya timu imepanda watafute watu wengine, watapewa mkono wa kwaheri, na wale ambao wataona kwamba wamefanya vizuri wanahitaji changamoto nyingine, pia uongozi utawasikiliza. Kwa hiyo wako watu ambao mikataba yao imeisha, sio tu benchi la ufundi, wachezaji pia mikataba imemalizika baadhi, na watendaji wengine ofisini pale kwenye ofisi za Young Africa mikataba imemalizika. Kwa hiyo sasa hivi tupo katika phase ya kuanza kufanya evaluation ya nani tathmini yake ya performance kwenye kipindi cha mkataba ilikuwaje na ana deserve kuendelea, au kuna ambaye mkataba umeisha anakuja kuomba, mimi mkataba wangu umeisha, lakini naona niende sehemu nyingine. Kwa hiyo yote haya tunafanyia kazi kipindi hiki. Kwanza kwa kuweka sawa swala la Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele unamzungumzia top scorer wa Afrika na top scorer pia wa ligi yetu ya ndani. Amekuwa na performance nzuri kama inavyosema. Lakini pia tukumbuke Fiston Kalala Mayele bado ni mchezaji mwenye mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Young Africans. Sio mchezaji huru. Ni kweli kabisa tumepokea ofa kutoka timu nyingi kweli kweli. Kuhusu kuondoka Young Africans, yeye Fiston Kalala Mayele ndio atakuja kuuambia uongozi wa Young Africans, na sisi tutamwambia kwamba tumepokea ofa kutoka sehemu mbalimbali, wewe tathmini yako ikoje? Sisi kama uongozi wa Young Africans ziko watu watatu ambao tutazipitia kwenye sakata hili. Kumwambia Fiston Kalala Mayele kwamba klabu inahitaji kuextend contract yake ya mwaka mmoja, tumuongezee muda aendelee kubakia Young Africans. Mchezaji akiona ofa yetu haijamshawishi, ofa alizopokea au zilizokuja ni kubwa zaidi, tutamsikiliza opinion yake. Akiamua kuondoka, klabu tutakwenda kufanya tathmini ya mkataba mwaka mmoja uliobakia. Tutahitajia hiyo klabu inayomtaka Fiston Kalala Mayele, na ikiilipa klabu, maana yake tutakuwa tumefanya biashara, alafu tunaingia kwenye phase ya tatu ya kutafuta replacement ya Fiston Kalala Mayele. Kipaumbele cha Young Africans kinafanana na vipaumbele vya timu zote kubwa duniani, kuhakikisha top player wake, top performer wake wanasalia kwenye timu. Lakini hiyo pekee haitoshi kumbakisha mchezaji kwenye timu. Unaweza ukawa unatamani kumbakisha, lakini mchezaji akawa na vision tofauti. Ameondoka Cristiano Ronaldo Manchester United akiwa ametoka kutwaa UEFA Champions League na klabu inamtaka zaidi, akaenda Real Madrid. Timu inamtaka na timu ikitoa hiyo hela, maana yake biashara imefanyika, na opportunity ya club sasa kutafuta top performer mwingine aje endeleze yale mazuri ambayo amefanya na mwenzake.
Sawa, nini ambacho sasa kama Young Africans kwa muda huu ambao sasa hivi tayari mmeshapokea pengine ripoti ya mwalimu Nasreddine Nabi ambaye ameshaaga, mtaitumia ripoti ipi, ya mwalimu anayekuja ama ya Nasreddine Mohamed Nabi kwenye yale mapungufu ambayo ameyaona?
Tumepokea ripoti ya Nasreddine Nabi, kocha ambaye ameondoka, na ripoti ambayo imeandaliwa na benchi la ufundi kwa pamoja. Walifanya tathmini ya timu mpaka mwisho wa msimu ulivyokuwa. Na tumpongeze pia Profesa Nabi kwa sababu angeweza pia kuacha, lakini amekuwa mtu mwenye weledi, amefanya kazi yake mpaka mwisho vizuri na akasaini maeneo ambayo anahisi yanatakiwa yaboreshwe kwenye timu. Lakini hatuwezi kuboresha pasina kumshirikisha anayekuja kocha mpya. Kwa hiyo tumechukua mapendekezo ambayo yametolewa kwenye ripoti ya benchi la ufundi iliyopita kwa maana ya kocha mkuu. Tukishampata kocha mwingine tutakaa naye, tutampa naye mapendekezo ambayo mwalimu aliondoka ameyaona kwenye kikosi, alafu tutamsikiliza na yeye.
Huyo ni Ali Kamwe, afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga akizungumza nasi kuhusiana na kile ambacho kimechukua nafasi kubwa sana kwa siku ya leo. Wanasema changamoto, amini mafanikio huwa yanaambatana na changamoto zake. Kufanikiwa kwa Young Africans ni kama wamejichongea pia kwenye soko la soka barani Afrika.
Hapo hapo nasema umechokoza nyuki.
Mafanikio huwa yanaendana na changamoto zake. Mfano Simba Sports Club, mafanikio yao Tuseme kupiga hatua. Wadau wanasema kwamba kufanikiwa ni kuchukua taji.
Tuongelee kuhusu platform. Platform ambayo wanaipata ndio inafanya kuna changamoto hii ambayo inatokea. Kwa sababu hapa tunazungumzia watu wote wameondoka kwa sababu ya international competitions. 7 international competitions na Simba alifika robo finali akaondoka. Wakina Cletus, wakina Louis Miquissone waliondoka kwa sababu Simba alipata platform kwenye michuano mikubwa ya kimataifa. Na the same scenario kwa Nabi. Mimi nadhani ni michuano ya kimataifa, kafika mpaka finali, kapiga timu kubwa, amecheza tough game, intense game dhidi ya USM Alger, watu wakamspot huko. Yaani ingekuwa tu ni domestically anachokifanya kwenye mataji ya ndani, ingekuwa ni ngumu sana kuona makocha na wachezaji wakiondoka kila siku kwenye ligi yetu. Lakini mafanikio ambao wanayapata kwenye platform kubwa ya michuano ya kimataifa ndo inaleta hii crisis. Na mi nilishai kuzungumza, ilikuwa muda kidogo, miezi kama sio miezi basi zaidi ya miezi mitatu. Nakumbuka nilikuwa na wewe nikasema kwamba Yanga wame level up, na ku level up maana yake sasa inabidi nao wapande juu. Wataweza siku moja kuja kusimama anapokuja Kaizer kupiga hodi, anapokuja Al Ahly kupiga hodi. So far imeonekana imeshindikana kwa sababu Nabi ameenda Kaizer Chiefs na
Kwa mujibu wa taarifa tetesi, sio?
yeah, kwa mujibu wa taarifa na mimi naamini hizi tetesi zina asilimia kubwa za ukweli. Na mi kwa upande wangu sijajua, labda kwa upande wako, lakini kauli kusema kuna makocha 1000 wamekuja, wametuma maombi kwa ajili ya kukinoa kikosi cha Young Africans, fine, ni ukweli. Lakini kwa ukubwa wa klabu ya Yanga nilitegemea mtu kama Ally Kamwe aje kusema tume shortlist makocha watatu au watano, kwa sababu sio kwamba makocha wote 1000 wako eligible au wana vigezo vya kuja kuifundisha Young Africans. Kwa hiyo nadhani pia inabidi wafanye tathmini kubwa sana.
Sasa sababu si ni issue ambayo imejitokeza usiku wa kuamkia leo, kwa hiyo automatically kwa yeye kama yeye ni afisa habari, si ndio? Farhani na Master Tindwa, yeye kama afisa habari
Yes. Mi kwa ukubwa Young Africans nilitegemea kwamba wange shortlist candidates ambao wako qualified, ambao katika 1000 ambao kwa wataja sidhani hata kama kuna qualified candidates 200. Wanaweza ikawa labda 50, lakini kwa ukubwa wa Young Africans hiyo list ndio nakwambia sasa.
sasa huo ni mchakato mwingine.
Ndo mimi si mapendekezo ambayo yes, ambayo mimi nilitegemea.
Haya, maoni yako wewe, sawa.
Kwa sababu gani? Nikupe somo moja dogo tu Kampista, ambalo labda hapo utakuja kunielewa vizuri. Wenzetu wanapoajiri kocha wanafanya kitu kinaitwa investment arithmetics. Tulivyowekeza, huyu kocha huyu ametoka huku anavuna point ngapi kwa game, akija huku kwetu itakuwaje, atatufaidisha kitu gani? Kwa unapokuja wananipa list ya makocha 1000 ku replace kiti cha Nabi, mimi kwa upande wangu naona bado angekuja angenipa short list, bwana kuna makocha 10 qualified ambao wapo tayari kuifundisha Young Africans na tumepitia tumeona kweli kwa investment arithmetics, yani mahesabu ya uwekezaji ambao tumeufanya, hawa wanatufaa. Kwa hiyo sio jambo baya, yani sio jambo baya, usinukuu vibaya Kampista kwamba nimesema ni jambo baya.
Mkitajiwa Pitso Mosimane mnakataa.
Na Pitso sio watu wengi wanakataa Kampista, ni jambo ambalo kwa watu wengine tunaamini ni ngumu.
Kwa nini unakataa?
Si ndo nasema kwamba inawezekana Ally Kamwe yeye alikuwa anatoa tu dondoo, sio? Alikuwa anatoa dondoo tu kwamba kwa sababu wametangaza kuachana na kocha Nabi, ilikuwa ni usiku wa manane, yani ilikuwa ni saa 6 kama sikosei, saa 7. Kwa hiyo yeye alikuwa anatoa hint kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa. Kwa hiyo mchakato unavyoendelea, naamini watakuja kutaja baadhi ya makocha ambao wameomba kufanya kazi na Young Africans.
Hivyo
Kwa hiyo nafikiri sio big deal kwa upande wa Ally Kamwe. Kikubwa ni kwamba ninachokiona Yanga sasa hivi wanapitia changamoto kubwa kwa sababu ku maintain wale wachezaji ambao wamewapa mafanikio pamoja na benchi la ufundi Farhan ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo nafikiri tuwaachie, wapo kwenye mchakato, lakini kiukweli haya ndio tunasema joto la mafanikio.
No, unajua Kampista, watu hawapaswi kuhofia mafanikio. Sio, umeelewa eh? Yaani Simba Yanga hawapaswi kuogopa timu kufanikiwa. Kitu cha muhimu zaidi, hakuna timu ambayo hawafahamu kwamba kocha ataondoka ama mchezaji ataondoka. Yaani Nabi alikuwepo, walikuwepo wakina Hans wakaondoka, walikuwepo wakina Jack Chamangwana. Hivi Chamangwana alifundisha Yanga?
Yeah,
Alifundisha Yanga, yes.
Jack Chamangwana walikuwepo, wakina walikuwepo wote wakina Maximo, mwisho wa siku wakaondoka.
akafundisha Yanga tena mara mbili, kaondoka kaja, kaondoka kaja. Yes.
Walikuwa wachezaji bora wengi wakina Said Micho ndio, wakina Said Maulidi walicheza mpira wakamaliza wakaondoka.
Akina Micho naye kafundisha Yanga.
Kilichopo club yoyote duniani, kinachosalia baada ya mchezaji bora ama kocha kuondoka ni succession plan. Plan yenu kama viongozi mmejiandaaje? Timu nyingi duniani zina shake Akiondoka mtendaji mkuu, akiondoka mwekezaji, akiondoka rais wa klabu, watu ambao wamebeba vision ya klabu husika, ndio timu nyingi zina struggle. Yaani ukihofu kwamba Nabi kaondoka, lazima uulize nani aliyemleta Nabi.
Mtihani.
Unaipata hiyo question. Equation yake ni kwamba ukiwa unahisi kwamba Yanga ita struggle kwa sababu Nabi kaondoka, unapaswa kujiuliza nani aliyemleta Nabi kwenye timu. Ukiwa una struggle kwa sababu Fiston Mayele ataondoka, unapaswa kujiuliza nani aliyemleta Fiston kwenye timu. Timu ita struggle ama ita shake kwa muda, lakini kuna watu waliomleta. Ndio tunazungumzia viongozi, tunazungumzia taasisi. Mimi niwape mfano mwepesi sana watu wa mpira. Brighton and Hove Albion, klabu ambayo yuko CEO wao anaitwa Paul Beba. Paul Barber anaitwa. Yule Mwingereza, yeye anasema Brighton ni moja kati ya timu tishio England kwa sasa, lakini Brighton inatengenezwa na vitu zaidi ya vitatu vinne. CEO alifanywa interview akaulizwa nini success nyuma ya Brighton, kwa sababu aliondoka Graham Potter kwenda Chelsea, kocha ambaye walimscout akiwa na Swansea, second tier league, akaenda Brighton akafanya makubwa. Walikuwa na wachezaji bora, umeelewa vizuri, kwenye kikosi chao, top top talents walikuwa nao. Wakati Todd Boehly anampigia simu Paul Barber anamwambia namhitaji Graham Potter, Paul Barber akamwambia hakuna shaka Graham Potter yuko available. Akamwambia tunahitaji tena backroom staff ya Brighton watano. Paul Barber CEO akamwambia hakuna shaka hao wote wapo, njoo klabuni, weka mzigo, chukua. Akapeleka mzigo akachukua anaowataka. Lakini succession plan, Paul Barber kama CEO alimtazama Roberto De Zerbi, ambaye Roberto De Zerbi alikuwa na Sassuolo, ilishika nafasi ya 8 Serie A, ikashiriki michuano ya Ulaya, akatoka pale akaenda Shakhtar Donetsk, akafanya vizuri sana. Kutokana na vita, kocha akawa available. Paul Barber anasema kwenye setup nzima ya wachezaji mpaka benchi la ufundi, ana replacement ya wachezaji, yani ana replacement zaidi ya 20 kwenye kila eneo. Kwa hiyo akamleta Robert De Zerbi, Kaoru Mitoma ambaye sasa hivi tunamuona Premier League ni gem. Yeye alimuona wakati Kaoru yuko Japan chuo kikuu, na Kaoru Mitoma akasema sitotaka kucheza professional football mpaka nihitimu chuo. Anahitimu chuo, wakina Paul Barber walikuwa wanafuatilia progress yake mpaka amecheza Ulaya, amefikia pale yuko Brighton. Nini nachomaanisha?
Hii mifano ambayo unanipa Farhan,
Ndo nakuja sasa hapo kurelate kwamba timu kuondokewa na makocha na wachezaji ni kawaida, lakini kinachosalia ni watu waliobeba vision ya club.
Ya klabu ya
Yaani kwa maana, kwa mfano Yanga ina rais, ina CEO, ina wajumbe wa kamati ya utendaji ambao wao ndo waliotengeneza Yanga ambayo tunaiona. Wao sasa wana haja ya kureplicate hicho walichokifanya, wanapaswa kukirudia kwa njia zile zile. Umeelewa vizuri master?
Yeah.
Na inawezekana ikawa sio njia hiyo.
Yani njia ni ile ile, lakini matokeo yanaweza siwe yale yale, lakini njia zinapaswa kuwa zile zile kupata hizo talent, kupata pia kocha. Kwa hiyo mwisho wa siku kwangu mimi namtazama zaidi mwenye vision. Hata ili jengo kubwa hapa tunaoliona hii Clouds, sio presenters, bali nani anayebeba vision.
Vision ya
Kwa hiyo maono ni watu wanaobeba maono ya Yanga, tunawatazama. Hata Simba wanatazama waliobeba maono, wana vision gani? Yaani hatupasi kusema aliondoka Miquissone, aliondoka Chama, aliondoka Bwalya, au aliondoka Mayele, aliondoka kocha, ndio maana timu imestruggle. You don't make sense. Yani
the issue ni kwamba mifano si ipo hai Farhani, mifano ipo hai. Ndio maana ukiona mijadala inachukua nafasi kubwa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea Young Africans, kwa sababu sio mbali, hatuendi wala Italy, hatuendi England, tunaona kwa majirani tu namna ambavyo kuna struggle.
Kwamba Wapi yani majirani wapi kabisa? Unajua funguka.
Si Simba, yani Simba walivyofanya biashara ya Miquissone na Chama, unakumbuka kuna kitu kilipungua kwenye kikosi cha Simba Sports Club.
Simba wamefanyaje? Kwa Simba imestruggle kwa sababu ya hao watu wawili.
Yeah, of course.
Yeah.
No, that can't be.
Amezungumza juzi try again hapo.
Sikiliza. Umesikia?
Anakiri kabisa kwamba sisi wakati watu wanazungumzia,
Fahamu, sikiza.
Amezungumza kwamba
alisema kwamba kuporomoka ama kushuka kwa Simba, watu wanaamini kwamba ni msimu huu tu ama kwenye dirisha lililopita tu. Hapana, sisi tulianza kuanguka tangu tuliposhindwa kupata the right replacement ya Chama na Miquissone.
Yeah, of course. Yeah, ni kweli.
Try again amesema hivyo.
Amezungumza juzi kati hapo.
Na Kampista, Wakati ule Chama anaondoka, Miquissone anaondoka, lakini pia kulikuwa umagharibi, yani Kagere anakwenda magharibi, yani mwishoni ubora wa Kagere umepungua, ubora wa John Bocco na pia umepungua.
Sawa.
Kwa hiyo kwa wakati mmoja wachezaji wale ambao katika kikosi cha kwanza walikuwa hawapo katika kikosi cha kwanza tena. Na replacement, wale ambao waje ku replace hawakuwa na quality ya ufanano wa wale ambao wameondoka. Hiko ndio kitu kingine ambacho Simba ilisababisha iumbe na au imark time isipige hatua zaidi.
Okay.
Lakini kama wameliona hilo na watafanya marekebisho bila shaka hilo, na hata Young Africa nao pia wanaweza wakajua kama ameondoka Nabi, labda Mayele ataondoka, aje mtu ambaye anafanana na kiwango hiko. Ndio maana Yanga walimleta Musonda. Unaelewa? Na Musonda yule ni center forward.
Okay.
Alikuwa anacheza pembeni kwa sababu katikati tayari kuna mtu ameshajiestablish katika eneo lile.
Oh yeah.
Kwa hiyo kuondoka kwa Mayele pengine anaweza akasogea kati ama akaja mwingine kama Mayele ama zaidi ya yule, na safari ikaendelea.
Sawa. Hii ni Sports Xtra bwana ya Clouds FM. Tupo hapa hadi saa 5 usiku. Nitarejea kwako Lissu, naona unataka kutupia jambo kuhusiana na hilo, lakini kwanza tupate break fupi, tutarejea kuendelea kuangazia taarifa za michezo.
Mamilioni yote yamehamia kasino. Pasua anga ukizikusanya utakavyo kwenye Aviator na JetX. Zungusha ushinde mamilioni ukicheza slots na roulette. Na kama unapenda namba, basi hela zako zipo Bingo na Keno. Burudani yote hii ipo kiganjani mwako kupitia Parimatch Casino, na kukukaribisha tunakupa bonus ya 150% hadi shilingi milioni 3.5 leo. Tembelea parimatch.co.tz kujisajili na kucheza sasa. Parimatch, wanacheza unashinda.
Hairuhusiwi kucheza kwa wenye umri chini ya miaka 18.
Unapenda kuenjoy, unapenda burudani, unapenda kuishi kwa raha? Basi tarehe 18 Juni, siku ya Jumapili, is your day. Bara Beach iliyoko Bahari Beach, Dar es Salaam, ikishirikiana na Clouds Media Group inakuletea Once in a Lifetime Experience. Kaa tayari kuenjoy the Summer Escape Event itakayofanyika Bara Beach tarehe 18 mwezi huu Jumapili. The Hot Artist kwa sasa kutoka kwa Madiba Afrika Kusini, Murumba Pitch watahusika moja kwa moja kutoa burudani. Kama hiyo haitoshi, kutakuwa na DJs wakali mjini kwa sasa, yani DJ Kali na DJ Monte, bila kusahau performance ya Chino Kid na crew yake. Tunatoka wote, tuna enjoy wote na tunapeana maua ya upendo wote tarehe 18 June, na location ni moja tu, Bara Beach iliyoko Bahari Beach, Dar es Salaam. Dar es Salaam. Dar es Salaam.
Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa kushirikiana na The Health Kidney Foundation wanakuletea Figo Marathon msimu wa pili. Lengo ni moja tu, kuwasaidia wagonjwa wa figo nchini. Mbio hizi zitafanyika siku ya tarehe 9 mwezi wa 7 2023 katika viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Tutakimbia kishujaa kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Sasa basi, kwa shilingi 35,000 tu utapata t-shirt, medali pamoja na huduma za barabarani. Jisajili sasa kupitia control number 994501474711. Jina litakuja Muhimbili National Hospital, na kisha utatuma taarifa zako kwenye simu namba 0653594856. Mbio hizi zitaambatana na upimaji wa afya ya figo ikiwa ni bure kabisa. Wadhamini wote wanakaribishwa kulifanikisha hili. Afya ya figo kwa wote, figo yako, afya yako.
Halo, Mjeshi Kofia.
Daro, nina swali moja tu kwako. Uko tayari?
Hapana, siko tayari, niko nyumbani. Kwanza wewe ni nani?
Upo tayari kupiga pesa za kutosha kwenye kasino kubwa la Parimatch? Msimu huu ligi zote za soka zimesimama. Jisajili leo tukupe bonus ya 150% hadi milioni 3.500 ukazitumia kucheza na kushinda kwenye slots, Aviator, Roulette na JetX.
Sema milioni 3.5. Sasa najiungaje?
Tembelea parimatch.co.tz kujisajili na kucheza sasa.
Ah, hapo nimeelewa vizuri, ila mwanzoni nilikuwa nimeelewa vibaya.
Parimatch, wanacheza unashinda.
Hairuhusiwi kucheza kwenye umri chini ya miaka 18.
Mtumishi wa Mungu Prophet Nicholas Suguye wa huduma ya The Word of Reconciliation Ministries WRM Kivule, Dar es Salaam anakukaribisha Ijumaa na Jumamosi saa 9 alasiri hadi saa 12 jioni katika kusanyiko kubwa la Usilie Futa Machozi. Na sasa ni majuma matatu ya kupita katika bonde la kukata maneno. Je, unazushiwa maneno mabaya yanayoumiza moyo wako? Je, umetupiwa uchawi wa maneno? Na je, una magonjwa yanayosababishwa na maneno mabaya ya adui zako? Sasa acha kulia, futa machozi. Karibu WRM Kivule katika ibada ya bonde la kukata maneno. Mungu atasema nawe kwa kinywa cha mtumishi wake Prophet Nicholas Suguye. Maombi yatafanyika katika bonde maalum la kukata maneno Kivule. Kumbuka siku ya Bwana ya Jumapili ni kuanzia saa 1 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana. Kwa mawasiliano ili kupata ushauri na maombezi, piga simu namba 0763813307 na 0655448116. Tuseme amen.
Vipi kuhusu wewe? Mkataba wako ukoje? Ingia mkataba baina yako wewe na wewe mwenyewe. Halafu tamati ya mkataba, maua jipe mwenyewe mwenyewe. Amplifier yenye watu wako wa nguvu, live kutokea makao makuu ya Tigo, Juni 20. Tigo.
Watajiuliza umewezaje? Hakika we ni mpambanaji, wanakuchukuliaje? Oh, yeah. Oh. Utapitia magumu na usikate tamaa, nafsi na matumaini, akili ina ndoto, tunakuaminia unaweza kwenda mbali sana. Unaweza. Jiamini, yeah. Unaweza.
Clouds 2023 Sababisha.
Bwana, tupo hapa hadi saa 5 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tunaendelea kuangazia taarifa za michezo na nipo na Farhani Kiham, lakini pia yupo Derek Lisu pamoja na Master Tindwa, niite David Kampista, na kubwa zaidi nafahamu pia unajua ligi zimemalizika kwa asilimia kubwa Master.
Yes, ligi zimemalizika lakini bado zinachezwa.
Mechi zinaendelea kuchezwa
Zimemalizika, haishi mpaka ishe. Pesa zipo.
Pesa maokoto bado yapo.
Ligi imemalizika lakini pesa bado zipo. Maokoto bado yapo ya.
Yani master, kwamba mpira supply yake ni kubwa mno.
Yeah.
Yani mpira kuanzia Januari mpaka Disemba lazima mechi ziwepo.
Mpaka Januari. Januari mpaka Januari, sio Disemba. Januari mpaka Januari.
Januari mpaka Januari. Mpira sio kama series kwamba baada ya mwezi mmoja imeisha mnasubiria nyingine.
Yeah. Ya Januari mpaka Januari.
Umeona?
Pesa bado ipo.
Pesa bado ipo. Sasa Parimatch bwana, kampuni kubwa ya kuaminika ya michezo ya kubashiri nchini inakuambia usikubali kudanganywa, pesa bado ipo.
Yeah. Si nimekuambia mimi, pesa bado ipo, mzigo bado upo.
Sasa furahia odds kubwa kuliko kwingine kote kwenye mechi za kufuzu AFCON na UEFA Nations League. Na kama unapenda kikapu, tunafahamu kikapu kwenyewe pia mambo yanaendelea.
Yes.
Na kwenye kikapu hakuna draw huko.
Hakuna draw, lazima mshindi apatikane.
Lazima mshindi apatikane huko.
Lakini pia unaingia kwenye draw ya kampeni ya Chomoka na Boda ambapo unaweza kujishindia pikipiki kila wiki ama smartphone kila siku. Na kama wewe unapenda kupiga pesa za papo hapo, basi msimu huu watu wote wanacheza kasino. Mzee wangu wa kasino. Kasino la Parimatch lipo.
Mambo yangu haya.
Lakini pia kuna live casino, kuna Aviator ndio ya kwako wewe mzee wangu.
Aviator, yes. Yes.
Lakini pia kuna bonus za kasino huwa hazikauki. Yani Las Vegas kiganjani mwako. Ipo sababu wajanja wote wanacheza na Parimatch. Jisajili sasa kupitia parimatch.co.tz upate mara mbili ya dau lako la kwanza. Tumeelewana vizuri eh?
Yes.
Na hii ni 100% Ambao ni bonus ya kukukaribisha kwenye familia ya Parimatch.
Yani kwa mfano umeweka mzigo 5,000, wao wanakupa 100% ya kile ulichokiweka, kwa hiyo inakuwa 10,000. Kwa hiyo kuweka mzigo ukitia 5,000 na wao wanakuongezea 5,000 inakuwa 10,000. Kwa hiyo kwa mfano leo, yes, wanakupa 20,000. Kwa mfano leo kuna National League ile Italia dhidi ya Spain. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe nimpe Italia, nimpe Spain, au mechi itakuwa na GG, yani both team to score, ama itakuwa magoli mengi kipindi cha kwanza, ama magoli mengi kipindi cha pili, ama mechi itakuwa 0-0, itakuwa bila bila, ama itakwenda to extra, afu na ile timu gani itafuzu kuingia finali kama ilivyofanya Croatia. Kwa hiyo Parimatch ukiingia tu leo na 5,000 yako anakuongezea 5,000 10,000. Ukimwambia bwana mimi mfano leo tap kura yangu kwa Spain, moja kwa moja na ile 10,000.
Umemsikia mkongwe wa hizi kazi mzee wangu? Yuko vizuri?
Mtaalamu haya mambo, master.
Mtaalamu wa haya mambo.
Bingwa asiyechuja, mtaalamu wa misimu yote.
Bingwa?
Ya mtaalamu wa simu.
Yupo kama hayupo.
Na alikuwa nimeingia hapa niangalie ya Spain match, nimeingia nataka niangalie odds za leo.
Kwenye Parimatch sasa umeingia.
Kuna michezo mingi.
Shughuli ipo mbona master?
Odds za leo, shughuli ipo. Shughuli ipo. Nataka niangalie michezo ya leo.
Unatandika mkeka sasa.
Ya mkeka leo wamempa odds ngapi?
Nani?
Hii mechi ya Italia dhidi ya ipo chini.
Internet kidogo iko chini au? Unapata tabu kidogo.
Inapata tabu lakini yes, no.
Unatumia wifi office au?
Atumia Tigo huyu bwana.
Tigo hawaniangushi, Tigo hawaniangushi.
Internet ya Tigo.
Tigo hawaniangushi kwa kweli.
Mbona kama wifi office?
We, nitumie Stanley mimi natumia.
Sawa bwana, kwa hiyo
Mbona hatuoni mkeka?
Mkeka sijaweka ile, angalia wamempa odds za mechi hii.
wakati unaendelea
Nataka niweke mzigo
kuzitafuta huko, cha kufanya hivi sasa ni kujisajili kupitia parimatch.co.tz, uwe mwanafamilia wa Parimatch na uendelee kujishindia ushindi wa kutosha. Usikubali kudanganywa, pesa bado zipo. Lakini pia ni vyema tukamjuza mwana Clouds Media, ni kwamba Clouds Media Group kwa kushirikiana na CRDB Bank tumelipokea agizo la Bi Mkubwa Farahani na Master. Tumelipokea agizo la Bi Mkubwa, mke wa rais wa Zanzibar, mama yetu Mariam Mwinyi, kwamba anatutaka sisi sote kama watoto wa Bi Mkubwa kushiriki mikimbio ya Bi Mkubwa ndani ya CRDB Bank International Marathon 2023 ambayo itafanyika tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka huu pale The Green Oyster Bay, Dar es Salaam. Gharama ya kushiriki kwa mtu mmoja ni shilingi 45,000 na shilingi 40,000 kwa kila mtu mmoja ndani ya kikundi cha watu wasiopungua 30. Sawa eh? Kwa kushiriki CRDB Bank International Marathon 2023 utasaidia kufanikisha malengo yafuatayo: kuchangia matibabu ya wanawake wanaosumbuliwa na fistula kupitia CCBRT, lakini pia kuchangia matibabu ya watoto wenye matatizo ya moyo kupitia Jakaya Kikwete Cardiac Institute, lakini pia kuchangia kujenga kituo kipya cha afya cha wanawake na watoto chini ya Zanzibar Maisha Bora Foundation kule Zanzibar. Sawa eh? Kujisajili tembelea crdbbankmarathon.co.tz na mwisho wa kujisajili kwa vikundi ni tarehe 13 ya mwezi wa 7 mwaka huu. Na siku zote Bi Mkubwa akiagiza watoto wake kufanya kitu, basi watoto hutii agizo hilo. Basi Bi Mkubwa Mama Mariam Mwinyi ameagiza tushiriki mikimbio ya Bi Mkubwa katika kasi isambazayo tabasamu, na sisi tumetii hivyo. Farahani, naamini wewe ni mtiifu.
Pasi na shaka.
Pasi
Pasi na shaka.
tuko sawa eh?
Tuko vizuri sana.
Kabla tujakwenda kimataifa, Azam bwana na wenyewe wameendelea kupitisha fagio huko eh?
Thank you za kutosha sana. Asante nyingi sana kutoka kwa Azam.
Na anasema wanaongoza ligi ya thanks. Azam.
Ligi ya Asante. No, kwa sababu ligi ya Asante, ngoja, unajua wewe master unaweza ukawapa Azam ubingwa kumbe bado.
Ligi ya Asante wanaongoza. Kuna Singida huko. Singida
Thank you Azam wanazo 9.
9.
Kwa wanaongoza.
Wanaongoza ligi.
Lakini ni process in building kwa Azam. Japo mimi napata wakati mgumu kwa namna ambavyo wamekuwa wanajenga bomoa jenga bomoa nyingi. Msimu uliopita unakumbuka, Kampista, new coaches, new coaches, wakabadili makocha, wakabadili makocha. Walitangaza kikosi, wachezaji walikuwa wengi, sasa hivi kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaondoka. Kwa hiyo kila season imekuwa Azam ya sura mpya, kila msimu Azam ya sura mpya. So ni kama wanajitafuta. Katika kujitafuta kwao nafikiri bado hawajajipata kwa vile ambavyo inatakiwa kujipata. To me naona si mbaya kwa timu ambayo ina vision, timu ambayo Inaona kwamba kuna sehemu wanastahili kufika na bado wana shake kupata kile ambacho wanachokihitaji. Lakini kwa investment ambayo Azam wamekuwa nayo, kwa maana ya fedha, kwa maana ya miundombinu, ulikuwa unatarajia kwamba wana uwezo wa kupita katikati ya Simba na Yanga. Sasa kitu ambacho mimi nakiona binafsi yangu ni lazima kwanza kabisa kukubali kwamba kipaumbele sio kushindana na Simba na Yanga.
Okay.
Kipaumbele kwanza iwe let's build a team. Yaani sio kwamba tutoke msimu huu buba to break through kati ya Simba na Yanga tutoe ubingwa. Japo washatoa ubingwa, walishafanya vizuri, lakini Simba na Yanga unazungumzia watu ambao wana mtaji mkubwa. Mtaji mkubwa wa mashabiki, mtaji mkubwa wa wanachama, lakini pia ni timu ambazo zenyewe zinaishi under pressure. Timu ambazo zinakuwa zina pressure kubwa, hata maamuzi yake yanakuwa ya utulivu mkubwa sana. Lakini kwa timu ambazo hazina pressure kubwa, maamuzi yake yanabidi yawe na utulivu mkubwa zaidi na zaidi na zaidi. Mimi ukiniuliza kuhusu Azam, kwanza ni kwenye sajili zao. Wamekuwa wanatoka ingia nyingi sana kuanzia benchi la ufundi mpaka kwa wachezaji. Meaning kwamba kuna homework hapa haifanyiki vizuri kwenye wachezaji ambao wanawahitaji plus makocha ambao wamekuwa nao. Azam ni kama Spurs, Tottenham Hotspur unavyoiona.
Eh? Wanajitafuta sana.
Spurs sasa hivi wana kila kitu karibia. Alafu wakawa na wachezaji wa makocha zaidi ya watatu. Yaani kwa wachezaji wa Mourinho, kuna wachezaji wa Antonio Conte, kuna wachezaji wa Pochettino, kuna wachezaji wa Ryan Mason, yani makocha zaidi ya wanne.
Pochettino.
Falsafa tofauti, muundo tofauti, timu ikawa ina struggle. Kwangu mimi ukiniuliza mkazo, mimi binafsi ningekuwa Azam, no, Kampista.
Anaitwa Kampista.
Vitu hivyo.
Kwa mfano mimi ningekuwepo Azam, ningekuwa no, not Zaka, ningekuwa Popat.
Ungekuwa zaka za kazi. Ah, okay, Popat.
Au ningekuwa Yusuf Bakhresa.
Au Ibwe.
Yusuf Bakhresa ningekuwa kwa mfano. Mimi ningeushikilia sana ule mpango wa Azam B kuitengeneza falsafa. Yaani kwanza tuwe na philosophy as a club, alafu tuishikilie sana ile Azam B, taratibu waje. Washatengeneza sana wachezaji, lakini wachezaji wao wengi sana ukitazama wamekuwa wakinufaisha timu zingine.
Klabu hizi za Simba, Yanga na nyinginezo, yes.
Simba na Yanga wamekuwa wakinufaika. Kwa hiyo kwangu mimi ile falsafa waitengeneze vizuri. Wale top players wengi wapo ambao wamepewa nafasi na wamefanya makubwa zaidi, lakini they still need to push wachezaji.
Kabisa.
Yaani ukiwa na academic graduates wanne kila msimu, wanne kila msimu, ndani ya miaka mitatu unakuwa na wachezaji 12 kutokea academy.
Sawa.
Kwa hiyo taratibu unafanya vitu vikubwa. Kwangu mimi naona wanajitafuta, lakini bado njia hawajaipata.
Okay, sawa. Sawa bwana, hii ni Sports Xtra bwana, tupo bado hapa nyumbani, lakini tunakumbuka pia Ndondo Cup msimu wa 2022-23 tumefikia patamu hivi sasa, lakini jana tulikuwa na Ndondo champion wa kitaa.
Yes.
Baada ya soka tumefanya mengi sana kama Clouds Media. Sasa hivi tumeugeukia mchezo wa masumbwi Lissu.
Ndondi.
Na tunaona huko kuna vipaji pia ambavyo wengi sana wana platform ya kutokea mtaani. Kuna watu wengi sana wana kipaji cha ngumi. Kule mitaa kwetu kule, ukienda mitaa ya Keko pale wengi sana, ukienda mitaa ya Manzese hapa kuna vipaji vingi sana vya mchezo huu wa ndondi. Ukienda maeneo ya Yombo Dovya pale juu shule tu pale kwa kina Galile kuna vipaji vingi sana yao, kuna vipaji vingi sana vya ndondi,
Bado kujidai hayo.
Alafu master, kuna wengine hawajui hata wana kipaji cha boxing.
lakini yes, lakini sasa ndondo unatoa platform hii kama the way unavyotoka katika mpira, katika mchezo huu wa ndondi, kusudi kuwapa watu nafasi ya kwenda kuonyesha kipaji chao na pengine kutoka kimaisha kutokana na mchezo huu wa ndondo wa ngumi kupitia ndondo.
Kupitia ndondo, yes.
Bwana Kampisto anamjua George Foreman, Big George Foreman. George Foreman alikuwa hajulikani kama ana kipaji cha boxing. Yaani ilitokea tokea tu akaenda chuo kimoja cha kufundisha wafanyakazi miaka hiyo. Mwalimu wake wa hicho chuo alinotice kwamba ana hasira. Akaambia hizi hasira mbona kama ukizipeleka kwenye masumbwi utatoboa. Big George Foreman mpaka ana staff nadhani ndo alikuwa heavyweight mwenye miaka mingi zaidi. Alichukua mkando akiwa na miaka kama 45, lakini logic ni kwamba vipaji vya boxing ni ngumu kuonekana kwa sababu wanashindwa kupata maeneo ya kuonesha vipaji vyao. Kwa hiyo in case Ndondo Cup kwa wanachokifanya kwenye masumbwi, Twaha Kiduku mwingine atapatikana, Hassan Mwakinyo mwingine atapatikana, the next Dullah Mbabe atapatikana, kwa sababu masumbwi ni ngumu sana kuspot talent yake, kwa sababu sio watu wengi ambao wanaweza wakaspot.
Kabisa.
Kwa hiyo wakipewa platform wanaweza wakafanya kitu kikubwa sana kwenye masumbwi.
Umetoka kumtaja Dullah Mbabe.
Chicharito anasema tutakutana kwenye ngumi, champion wa kitau.
Umeona eh? Sasa msikie Dullah Mbabe yeye akitupia neno kuhusiana na kile ambacho Clouds Media imeamua kukifanya kunako msimu wa celebration, msimu wa kufurahia mafanikio ya miaka 10 ya Ndondo Cup.
Kwanza namshukuru Meja Semunyo kwa sababu atusapoti sana.
Tarehe 15 tunamalizia Kinesi.
Tunapenda kushukuru pia Clouds. Unajua Clouds ikishikilia kitu kwamba kinajulikana nchi nzima, kwa sababu kama Clouds na matamasha mengi yamefanya ambapo amenani kwa hata ile tushaitoshindikana, sema bado tulikuwa support.
Dula Katompa, Nasibu Lole, Itaba Maigisa na faiti nyingine nzuri. Naamini hamtaniangusha, si ndio? Kama ambavyo mmenionyesha ushirikiano huu.
Sawa.
Yeah.
Sawa brother. Ibra, wewe unazungumziaje kwanza champion wa kitaa? Najua wenyewe imeshakuwa wakubwa, lakini Clouds pamoja na Peak Time Media tumeamua kuileta Ndondo Cup kitaa.
Hiyo ni nzuri kwa sababu kwanza kabisa inaibua vipaji ambavyo vimejificha, umeona? Kwa sababu mabondia wengi sometimes wanataka kucheza mechi lakini hawapati nafasi zile, lakini Ndondo Cup ya kitaa hii hapa hii inakuwa yani ni bonge la issue, ni bonge la yani surprise kwa mabondia ambao wamejificha ambao hujulikana. Na huko ndo tunaibua kina yani mabondia ambao kuna mabondia kama Mandonga nani Kiboko nao kamejificha ficha, lakini baadaye Meja Semunyo kubandazi ndondo kama za kitaa hizi. Yani zikawaibua wakajulikana kina Mandonga hivi na yani watu wengi sana wameibuka kupitia Meja Semunyo. Kwa hiyo ni nzuri sana. Pia vile Clouds nawashukuru kwa sababu wameamua kufanya kitu kama hicho. Yani ni mojawapo ya masaa ya support ya watu wengine, TV nyingine, yani wadhamini wengine kujitokeza kufanya kama hivyo. Kitu kikubwa.
Yes, umesikia wenyewe wenye masumbwi hao.
Huyu alimaliza ni Ibrahim Class Mawe. Mbaya sana.
Sawa bwana, hii ni Sports Xtra, tunapumzika, tukirejea moja kwa moja tunao ugeni humu ndani.
Yeah.
Wana jambo.
Wana jambo lao. Leo ni Alhamisi, mara nyingi sana huwa wanatokeaga wageni hawa siku za Alhamisi.
Leo ni Alhamisi, yes.
Kwa hiyo leo ni akina nani? Endelea kukaa hapo hapo wajue wamekuja na nini na kuna jambo gani ambao wanakuja kutueleza hapo.
Kabisa.
Chuo cha Afya Blue Pharma College of Health kilichopo manispaa ya Singida inatangaza nafasi za masomo intake ya Septemba 2023-24 kwa kozi za Technician Certificate in Pharmaceutical Science miaka 2 na Ordinary Diploma in Pharmaceutical Science miaka 3. Mwombaji awe na walau wa ufaulu alama D katika masomo manne yasiyo ya dini yakiwemo mawili ya kemia na biolojia. Chuo kimesajiliwa kwa namba ya REG/HAS/187 na kupewa ithibati kamili na NACTVET. Chuo kina mazingira mazuri, miundombinu ya kutosha kwa ajili ya kujifunzia kwa nadharia na vitendo. Wasiliana nao kwa namba 0743 35 80 48 au 0620 32 36 44 kufahamu zaidi, au tembelea www.bphako.ac.tz. Wote mnakaribishwa.
Ndinga la michongo wenye thamani ya bilioni 1.5 lipo mlangoni kwako, na dereva aliyebobea uzoefu wa kuendesha michongo kila kona ya barabara. Na huyu ni Big Joe himself, huku mafunzo na maarifa ya kukuza uchumi wako kule, fursa ya kukusafirisha katika nchi mbalimbali atakayohakikisha unapata mafunzo ya kuboresha uchumi wako. Na mwisho kabisa, mtaji kwa mujibu wa aina ya biashara yako pindi mkiwa safarini, cha kufanya kuwania siti yako katika mchongo huu wa Big Joe Season 3. Anza kuweka buku tu inayokwenda kwa namba ya kampuni 321333 na kumbukumbu namba ni neno pesa. Big Joe ni mchongo. Ushiriki ni miaka 18 na zaidi. Uchezaji ni kiasi.
Habari, jina langu ni Emmanuel Mallya, afisa mkuu wa ufundi na teknolojia kutoka Tigo. Tigo tunajivunia kusaini mkataba mpya wa awamu ya 8 kwa ajili ya kufikisha huduma za mawasiliano vijijini kwa kushirikiana na mfuko wa mawasiliano kwa wote, yaani UCSAF. Kwa ujumla tunatarajia kujenga na kuboresha minara 409 katika kata 371 kwa gharama ya shilingi bilioni 36.2. Tigo tumechukua asilimia 33 ya minara itakayojengwa katika awamu hii ya 8, na hii inadhihirisha nia yetu ya dhati ya kuwekeza takriban shilingi trilioni 1 katika mpango wa miaka 5 ili kuboresha miundombinu ya mawasiliano, ikiwemo kuweka teknolojia ya 4G katika minara yetu nchi nzima na 5G pia. Uwekezaji huu unaunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kukuza na kuhakikisha mawasiliano yanamfikia kila mwananchi na kuongeza matumizi ya internet kufikia asilimia 80 ifikapo mwaka 2025. Teknolojia ya mawasiliano ni kichocheo kikubwa cha maendeleo, na hivyo basi tuendelee kushirikiana na serikali kukuza uchumi wa kidijitali Tanzania. Asanteni.
Chuo cha Mgao Health Training Institute chenye usajili wa ithibati na NACTVET kimeanza kupokea maombi ya udahili kwa ajili ya mwezi Oktoba 2023 kwa kozi za Diploma in Clinical Dentistry, Diploma in Clinical Medicine, Diploma in Medical Laboratory, Diploma in Nursing and Midwifery. Uwe na D4 za masomo yasiyo ya dini ikiwemo Physics, Chemistry na Biology. Diploma in Pharmaceutical Sciences, uwe na D4 za masomo yasiyo ya dini ikiwemo Chemistry na Biology. Diploma in Social Work na Diploma in Community Development. Uwe na walau D4 za masomo yasiyo ya dini au uwe umemaliza NTA Level 4 ya Community Health. Wanaotaka kuhamia na upgraders wanaojiendeleza pia wanapokelewa. Hospitali na maabara bora za kisasa zipo. Ada zao ni nafuu sana, kwani zinaanza 1,500,000 na unalipa kwa awamu 4. Chakula kipo na hostel za kisasa zipo. Chagua Mgao Health Training Institute kupitia NACTVET application au tuma maombi online kupitia tovuti ya chuo ya www.mgao.ac.tz kwa kubonyeza apply now, au fika chuoni Njombe mjini, mtaa wa Nazareth, barabara ya Dr. Mgao, au wapigie 0754 59 86 80 au 0745 18 25 48.
Machalia rayo aka Chugansan 88.1 Hello aka Arachuga babako. Kifaru wa hela yote, fogo kama fogo. Ni nini usichokiweza dingilae? Mtu wa kazi na sio mboyoyo. Kila sehemu unapopita raia zinatambua shughuli ipo. Sombetini, Kaloleni, Kijenge Juu, Daraja Mbili, wewe ndio mtaalamu wa kuzalisha hela. Maujanja na misimamo ngumu nyeusi.
881 Clouds FM Arusha.
Clouds 2023 sababisha.
Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble!
Ukikaa vibaya tu ni knockout.
Oh, he's out.
Kuwa makini muda wote unaposikiliza second half ya Sports Xtra yenye uchambuzi wa kipekee. Ladies and gentlemen, ni muda wa kupay attention.
Hii ni second half ya Sports Xtra ya Clouds FM. Nipo na Farhani, yupo pia Master, pamoja naye Lisu. Sawa, eh? Tuko vizuri kabisa na tuna ugeni ambao mara zote sisi tukiwepo hapa huwa tunasherehesha na mambo mengi sana.
Ndio, tuko fiti. Lazima waje kutoa mchongo.
Huwa tunapiga stori za michezo, lakini pia tunapeana mipango ya kuweka mfuko na kwa vizuri zaidi.
Mipango ya kupiga pesa.
Sasa tupo na ndugu zetu kutoka Sokabet na tuna story mob za kupiga nao leo, na naamini hii sauti kwanza inashawishi kusikiliza kile ambacho umetuletea.
Soka. Ndio.
Nimefurahi kukuona leo hapa kwa mara nyingine tena.
Yeah.
Mimi ni furaha yangu kubwa kabisa kufika hapa Clouds FM, redio ya watu.
Kabisa.
Kipindi maalum kabisa Sport Extra, kipindi ambacho kinapendwa na watu wengi, wanatamani kujua nini ambacho kimejili katika anga za kimichezo. Sasa wakati wanaendelea kujua nini kimejili katika anga za michezo, na sisi Sokabet ndipo tunaingia, tunataka kufahamu nini kinajili katika mifuko yao.
Mimi binafsi nakufahamu jina, lakini kwa faida ya msikilizaji kwa mara ya kwanza pengine anakusikiliza leo, angependa kufahamu jina lako,
Kwa majina kamili naitwa Monica Mangera, ni afisa habari kutoka kampuni namba 1 ya kubashiri inaitwa Sokabet Africa.
na hujaja peke yako.
Niko na mwenzangu. Nani?
Thank you. Leo neno thank you.
Thank you. Yeah.
Na mimi naitwa Isdori Boasi, ni natoka katika kitengo cha mawasiliano Sokabet, kampuni ambayo ni bora kuliko zote Afrika, na ndio maana tunaitwa Sokabet Afrika. Unanielewa? Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba unapata kilicho bora zaidi.
Kabisa.
Unaweza ukaniita Casino Guy muda mwingine.
Hatari hiyo.
Yeah.
Sasa mwezi uliopita kuna watu wengi walinufaika na mamilioni kutoka Sokabet kupitia tournament za casino na sports.
Ndio. Ndio.
Wawekezaji kama mimi wangetamani kusikia mambo yanakwenda namna gani mpaka hivi sasa.
Mambo yanakwenda kama yalivyokuwa mwanzo, kwa sababu Sokabet huwa hatuna mbambamba, kwamba jambo likianza lazima tunalimaliza, lakini pia tunalianza jambo jingine. Kwa hiyo mwezi wa 6 tayari tumeuanza. Kwa wale ambao wamekuwa nasi tangu tournament zinaanza za sports pamoja na casino, basi najua hadi hivi sasa wana shuhuda nyingi za kushuhudia. Lakini jambo la kuambia ni kwamba yawezekana mtu hawezi akaamini chochote ambacho mimi kila siku nakizungumza kwamba tournament kutoka Sokabet Africa zinainua watu Tournament kutoka Sokabet Africa zinabadilisha maisha ya watu. Inawezekana haamini. Naomba nimpe mfano mzuri kwamba mara nyingi nimekuwa nikija hapa, mara mwisho kama mwezi wa 4 umepita nikuja hapa nikazungumzia story moja ya Bi Joyce. Bi Joyce huyu ni mtu ambaye anatokea Mtwara. Anasema yeye alifahamu Sokabet kupitia kwa rafiki yake ambaye ulikuwa kama mwisho wa mwaka 2022 mwezi wa 11. Kwa hiyo alifahamu, baada ya kufahamu akatupigia simu kupitia nambari ya simu 07 46 98 36 30. Alivyotupigia simu tukampa maelekezo namna gani ya kupata ushindi. Sasa akaja akashinda, akawa kadri anavyocheza michezo ya slots akawa anashinda. Hadi hivi sasa ninavyoongea ni kwamba anamiliki pikipiki mbili, anamiliki kiwanja.
Bwana.
Lakini kadri alivyokuwa anaendelea kucheza hadi hivi sasa ni kwamba tuna tournament nyingi upande wa casino. Kuna Blonzi, kuna casino, kuna Gold, kuna Tanzanite.
Gold na Tanzanite.
Zote hizi zinatofautiana kwa kiwango ama dau la kubetia.
Okay.
Sasa alianza ile casino ya shilingi 100, anakwambia hivi sasa amekuza mtaji, anacheza kwenye ile kasino ya kuanzia shilingi 1000.
Okay.
Kupitia Sokabet. Alikuwa hafahamu, kumbuka aliambiwa na rafiki yake, lakini yeye akachukua maamuzi ya kuitafuta Sokabet ni nini. Hadi hivi sasa ninavyozungumza tayari amebadilisha maisha yake. Sasa yeye anayenisikiliza, yeye ni nani asichukue maamuzi? Bi Joyce alikuwa hana mbele wala nyuma, haelewi, lakini akachukua maamuzi, akaanza kushiriki slots, akaanza kucheza. Sasa hivi amefaidika na ameahidi pia kwamba mwezi huu wa 6 lazima ataondoka na kibunda. Kwa mimi nimwambie tu kwamba tournament za Sokabet zinalipa. www.sokabet.co.tz. Lakini pia anapopata changamoto yoyote 0746 98 36 30.
Okay.
Sport tunaimalizia. Kwa hiyo bado ipo, anakaribishwa milioni 25, milioni 47. Kwa hiyo zaidi ya milioni 80 zinatoka mwisho wa mwezi wa 6.
Okay, lakini tunafahamu kwa hivi sasa karibu duniani kote ligi zimemalizika, sio?
Ndio?
Kama kawaida tunaambiwa kwamba Sokabet hakuna kupoa kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mwaka.
Yeah.
Yeah.
Sasa nini msikilizaji ambaye anafuatilia Sokabet anatakiwa kufanya kuwekeza kupitia Sokabet kwa hivi sasa?
Yeah, kitu kikubwa ni kwamba lazima ujue Sokabet ni mithili ya hoteli ya nyota 5. Ukienda katika hoteli ya nyota 5 haijawahi kulala.
Yeah.
Huduma ni masaa 24, siku 7 za wiki, hakuna kulala, na jiko lake kila pishi linatoka na kila wakati mambo yanatoka.
Kila masaa. Yeah.
Sasa yamkini unasema kwamba ligi zimekwisha na nini, Sokabet bado ni sehemu yako kubwa ambayo unaweza ukafaidika. Kwa sasa at least tunakwenda tunapumzika, tunaenda kidogo kwenye mechi za kimataifa hizi, tunaona timu za taifa zitakwenda weekend, zitakuwa dimbani ya special teams kutoka Afrika kwenye qualify, bado tutakupa. Lakini nikujuze tu, najua unanisikiliza sasa hivi na ambaye unanifuatilia kwa ukaribu, nikujuze tu kwamba Sokabet ndio sehemu pekee ambayo kuna masoko mengi sana unaweza kubashiri. Kwa taarifa yako, cricket bado haijalala, ulimwengu unaendelea hivi sasa, unaweza kubashiri cricket inavyoendelea huko India. Lakini pili, tennis bado haijalala, unaweza ukaendelea kubashiri. Na bahati nzuri katika masoko ambayo yanawekwa katika Sokabet ni kwamba tennis hadi ya watu wawili unaweza bashiri, na ni nyepesi zaidi kuweza wewe kupata kile ambacho unastahili kupewa, unaelewa?
Unabashiri of course. Yeah.
Kwa Sokabet unapata. Na kitu kingine ambacho ni kizuri zaidi na ambacho kwa mtu ambaye anapata kusikiza hivi sasa ndo kwa mara yake ya kwanza baada ya kujisajili aidha kwa kutumia simu ya kawaida kwa nyota 149 nyota 35 alama ya reli, akiingia tu kile cha kwanza, fikiria hii hoteli ya nyota 5 ambayo nakuhadisia hivi sasa kutoka Sokabet ni kwamba unafika unataka chakula chako cha gharama ya juu sana, unaelewa? Mfano hata 20,000, 30,000, bajeti yote ulionayo.
Okay.
Sisi tunakwambia sikiliza, hiyo pesa kaa nayo, baki nayo, tunakupa chakula, tunakwambia hiyo pesa fanyia jambo lingine hapa hapa hotelini kwetu, kufanya kupata huduma yoyote.
Baki nayo. Bure.
Sasa fikiria, na nitakupa mfano. Kuna mtu mmoja anaitwa Edgar, unanielewa?
Yes.
Sio kibwana lakini.
Sio kibwana,
Okay.
Sawa.
unaelewa? Sio kibwana. Kibwana ni mwanafamilia lakini anafaidika na huduma zingine, unaelewa?
Okay.
Huyu Edgar anatoka Mbeya. Edgar alijiunga na Sokabet. Alipojiunga aliweka dau lake la kwanza. Si tulirejesha 100% ya kile ambacho anatakiwa apate. Na tuliporejesha kwake alishinda pesa nyingi sana. Kwa taarifa yako, 330,000 ilikuwa ni dau lake la kwanza kuweza kushinda. Na baada hapo ni mfanyabiashara na mwekezaji, alifanikisha kuweka pesa nyingi zaidi. Kwa sasa ninavyozungumza, Edgar kutoka Mbeya ni milionea mwingine nchini Tanzania.
Sawa bwana. Tuko tunaelekea ukingoni sasa kuhusiana na hii simulizi tamu.
Yeah. Ndio.
Kuna kitu kinaitwa giveaway, zawadi mbalimbali. Zoezi linaendelea ili kuhakikisha kwamba mnarejesha kwa jamii kama ambavyo utaratibu wenu ulivyo.
Kama kawaida, hatujawahi kushindwa na hatujawahi kulala, ieleweke hivyo. Naendelea tena, jinsi ambavyo tumekuwa tukishiriki kuinua mtu mmoja mmoja Kumuongezea mtaji anapokuwa na bashiri. Lakini sasa tumeenda mbali hata kwa wale ambao walikuwa wabashiri, sisi tunawasaidia wahakikishe kwamba ni kampuni yao, ni kampuni yao, yani hii ni sehemu yao ambao wanaendelea kunufaika.
Tunawasaidia kwa sababu Sokabet ni ya watu. Yes.
Sisi tunachotakiwa kufanya wewe ni kuendelea kutufuatilia sisi katika mitandao yetu ya kijamii kupitia Sokabet Africa Instagram, Sokabet Africa Twitter, Sokabet Africa Facebook, utapata kujua.
Sokabet Africa.
Lakini kwa kuwa alikuwa anasubiri sana, tutakwenda Temeke kesho kwenda kugawa miamvuli ambayo haina idadi. Kwa tukutane pale na mjasiriamali.
Yes.
Kikubwa uwe Mtanzania na mjasiriamali, unapata yeah,
Lakini pia ili upate kipaumbele zaidi ni kwamba uwe umejisajili na Sokabet.
Oh yeah.
inakuwa rahisi zaidi kwa sababu unajua kinachoendelea.
Yeah, kwa hiyo kwa mtu kupata mwamvuli siku ya kesho Temeke, hakikisha umejisajili www.sokabet.co.tz, nyota 149 kwenye simu ndogo, nyota 35 alama ya reli. Haufahamu kitu, kuna kitu ukielewi katika pitapita zako, 0746 98 36 30 ndio namba yetu ya huduma kwa wateja Sokabet.
Na kwa taarifa yake anaweza bipu tu.
Yeah.
Na mnampigia?
Anapigiwa.
Bipu Sokabet kupigie.
Master wewe kuisikia hiyo?
Yeah.
Kikubwa ubipu tu. Nafikiri master ashafanya.
Wewe vipi unapigiwa?
Master hawezi kubipu lakini vijana wake wanabipu, wanapigiwa.
Na nimeingia katika site ya Sokabet kwa sasa na uangalia mchezo live kati ya Spain dhidi ya Italia, hii ya UEFA National
Ndio. Yes.
UEFA National nusu finali hiyo.
League. Yes, dakika ni 45 inakaribia half time, wameongeza dakika za nyongeza. Spain kwa sasa goli ni 1-1. Spain amepewa odds ya 2.55.
Ala.
Na unaona mambo hayo?
Huku Italia ambayo ipo ugenini, mechi zote zinafanyika nini Uholanzi, lakini mechi hii mgeni ni Italia amepewa 4.05.
Uholanzi.
Kwa hiyo kwa sasa ukiingia Sokabet ukiweka na mzigo utachagua, je, nimpe Italia ana 4, nimpe Spain ana 2, lakini hata kutabiri sare kwa sababu sasa ni 1-1, ina 2.42. Sokabet odds hizi ni kubwa sana, na ukiangalia mchezo unavyokwenda kuna kitu fulani utapata hapo.
Na kwa faida tu ni kwamba anachomaanisha ni kwamba unaweza beti au kabashiri live.
Live.
Yes, live mchezo
Yes.
Okay.
Idadi ya kona, idadi ya magoli ni
unaendelea na huko, yeah.
Yeah.
yeye.
Na kuna wakati fulani nilikuwa naangalia Spain baada ya alianza kufungwa hiyo goli, mlimpa odds ya 16.
Ndio.
Maana yake kama ile
Amini kwamba
Mlimpa odds ya 16, yeah.
comeback inatokea leo,
Na sasa hivi wamepunguza baada ya kusare, ana odds ya 2.
sasa assume kwa yule mtu ambaye amewahi 16 na ameweka mpunga wake pale.
Kwa hiyo 16 ungewahi ile.
Mimi naamini taarifa imekuwa ni njema na nafikiri neno la mwisho kabisa ni kuhakikisha kwamba wanajisajili.
Neno la mwisho ni kwamba ahakikishe anajisajili. Mfano kama wewe ukiwa unahitaji bidhaa zako lazima uende sehemu husika.
Sio anajisajili, alisajili na Sokabet.
Ndio.
Anajisajili na Sokabet.
Na soka yes.
Yes.
Ukiwa unahitaji nyama si utaenda sokoni?
Ndio.
Ukiwa unahitaji vitunguu, nyanya utaenda nimesahau
Soka, yeah.
Nyama unaenda kwenye bucha.
bwana, nyama unaenda buchani bwana.
Buchani. Yeah.
Vitunguu, nyanya unaenda sokoni, si ndivyo?
Soko, yes.
Sasa na mimi namwambia kwamba akiwa anataka kupata umilionea ajiconnect na Sokabet.
na faida yake ni moja, ni kwamba yani sisi ni kama familia yani. Kuna siku tunaamka tunasema waise kula
Okay.
Wote waliojisajili bonus tunagawa.
chuma hiyo. Bonus zote tunatoa. Kwa hiyo nafikiri yeye ajisajili na itakuwa faida kubwa. Na kama ana swali lolote, asisite kupiga simu muda wote.
Hata leo abipu.
Saa 24 watu 300 wanamsubiri.
Mkosa, okay.
Yeah.
Okay, sawa. Shukrani sana kwa kufika, naamini ujumbe umefika.
Yes, naomba tu nimtajie namba yetu asije akasahau. 0746 98 36 30. 0746 98 36 30. Hiyo namba yetu ya huduma kwa wateja Sokabet Africa.
Zambia kutokumwambia mtu utajiri mimi sihitaji.
Kesho Temeke.
Yeah, kesho
Kesho Temeke, sawa.
Karibuni sana kwetu, ni kwetu.
Temeke.
Karibuni sana kwetu.
Ni kwenu eh?
Yes, of course. Karibuni sana kwetu. Shukrani.
Hakikisha unapata mwamvuli na unasogea pale.
Temeke. Inshallah khairi.
Amina.
Bwana, hii ni Sports Xtra, tupo hapa kwa ajili ya kuangazia taarifa za michezo na tunavuta pumzi, tukirejea tunaendelea kuangazia taarifa za kimataifa.
Ndinga la michongo wenye thamani ya bilioni 1.5 lipo mlangoni kwako, na dereva aliyebobea uzoefu wa kuendesha michongo kila kona ya barabara. Na huyu ni Big Joe himself, huku mafunzo na maarifa ya kukuza uchumi wako kule, fursa ya kukusafirisha katika nchi mbalimbali atakayohakikisha unapata mafunzo ya kuboresha uchumi wako. Na mwisho kabisa, mtaji kwa mujibu wa aina ya biashara yako pindi mkiwa safarini, cha kufanya kuwania siti yako katika mchongo huu wa Big Joe Season 3. Anza kuweka buku tu inayokwenda kwa namba ya kampuni 321333 na kumbukumbu namba ni neno pesa. Big Joe ni mchongo. Ushiriki ni miaka 18 na zaidi. Uchezaji ni kiasi.
Uongozi wa Hazina International School iliyopo Magomeni na New Hazina iliyopo Bunju A Dar es Salaam zinawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2023. Shule za Hazina zinafanya vizuri kiwilaya, kimkoa na kitaifa. Matokeo ya darasa la 7 mwaka 2022, ufaulu ni daraja A bora.
Shule za Hazina zinatoa ofa ya punguzo maalum kwa wanafunzi watakaohamia kwa madarasa yote kwa mwaka 2023. Hongera kwa wanafunzi kwa ufaulu mzuri. Hongera kwa wazazi na walezi kwa malezi bora, na hongera kwa walimu kwa ufundishaji bora. Usafiri mzuri kwa wanafunzi utatolewa shuleni. Karibu shule za Hazina kwa elimu bora na malezi bora. Kwa mawasiliano wapigie 0713 29 57 12 au 0716 99 98 22. Wahi sasa New Hazina Bunju A na Hazina International Magomeni, Dar es Salaam.
Dada, samani, naomba double kick hapo. Ehe.
Oya mwanangu we, mi kuna kitu sikielewi.
Kitu gani kwa mwanangu?
Siku hizi confidence sifuri kabisa yani.
Ah.
Nikiitwa na bosi uoga, yani juzi kati nimeingia toilet badala ya kwenda haja, nimenawa uso.
Madude hayo mnayotumia. Ukitaka sasa hivi piga kitu kinaitwa double kick. Kila kitu kwako kinakuwa double double. Uchangamfu, kujiamini.
Dabo dabo.
Huo nioni mimi?
Double Kick Portable Can Spirit ni pombe ambayo imechujwa na kutengenezwa kipekee huku ikiwa na ladha nzuri. Ukiamua kuinywa peke yake sio mbaya, na pia ukiamua kunywa na marafiki zako ni vizuri pia. Double Kick inatengenezwa Tanzania na Watanzania. Unaweza kuinywa kavu, na ukitaka kuchanganya na kinywaji chochote kile, hakika utaifurahia. Ni kinywaji cha kibingwa kwa wajanja wote wanaopenda vitu vizuri. Inapatikana madukani kote na bei yake ni nafuu kabisa, na ni kinywaji cha take away, yaani unaweza kuondoka nacho.
Nguvu nguvu, mpango mzima.
Wewe ukimwona waifu tu mwambie neno double.
Kunywa kistaarabu.
Kila siku macho yetu yanapenda kuona mabadiliko, na fashion ni sehemu ya mabadiliko ya kila siku. Ukubwa wa Tuwano Jewelers, yani Sonara, unasababisha uwe wa kijanja kwa kuvaa vito vyenye thamani kama vile cheni, hereni, bangili, pete za uchumba na ndoa, gold original kutoka Dubai na silver original kutoka Italy. Na kama bado hujatoga masikio yako, Tuwano Jewelers wanatoga masikio kwa watoto na wakubwa kwa ustadi wa hali ya juu na usafi. Tuwano Jewelers tuna uzoefu wa kutosha kukufanya wewe ukimbie na fashion. Pia wanafanya delivery popote Dar es Salaam na mikoani. Pia tunatuma nje ya nchi kwa uaminifu mkubwa. Tuwano Jewelers wanapatikana Sinza madukani. Kwa huduma zao nzuri zaidi wapigie simu namba 0652 56 28 75 au 0717 37 33 30 au Insta account @tuwano_jewelers. Ukisikia hii mtonye na mwenzako. Tuwano Jewelers ni fahari yetu kukuhudumia.
Ni nukta kwa nukta, pasi na ukuta.
Something's coming.
Penye ukakasi tuachie sisi.
Wow!
Power Breakfast itatupia jicho bajeti kuu ya serikali kupitia Wizara ya Fedha siku ya Ijumaa asubuhi na mapema
hapa Clouds FM, radio ya watu.
Yo, Chonkas
1041. Clouds FM
Bukoba Clouds 2023 sababisha. Clouds FM Sports Extra ni zaidi ya sports Tanzania.
Tunaendelea kuangazia taarifa za michezo, lakini taarifa afya na yenyewe muhimu sana kuizingatia. Tunasema hii taarifa kutoka Da Fresh. Jali afya ya mtoto wako kwa kumpatia maziwa bora kutoka Da Fresh. Na hii ni Da Fresh Flavored Milk, maziwa yanayopatikana madukani kote Tanzania kwa sasa wana punguzo kubwa la bei. Tumeelewana hapo eh? Unasikia vizuri? Okay.
Tunakusikia vizuri kabisa.
Taarifa ni kwamba sasa hivi kuna punguzo la bei kutoka Da Fresh. Cha kufanya ni kutembelea Mr Discount _supermarket na Maisha _supermarket yote yaliyopo Dar es Salaam, ujipatie punguzo la bei kwenye maziwa yetu ya Da Fresh Flavored Milk. Wafanyie watoto wafurahie maisha kwa kuwapatia maziwa ya flavor kutoka Da Fresh. Lakini pia kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba 0688 05 80 08. Kwa hiyo ni katika kuboresha afya ya mtoto wako. Au si una mtoto au vipi? Mbona kama unaniangalia wewe?
DeAndre. Na unajua
Tena katika kipindi hiki cha likizo likizo hii, muda mwingi watoto wapo nyumbani tu. Kwa hiyo tumia Da Fresh, unakuwa unawapoza kidogo tu, tap maziwa ni Da Fresh.
afu
Kabisa.
master, mi shida yangu ni moja. Unajua kuna muda mwingine watu wanalaumu wachezaji wa wenzetu, ana miaka 17 ila yuko physically fit kucheza EPL.
Kabisa.
Anazingatia vitu kama hivi, maziwa anakunywa. Sasa unakuta huku mtu wa miaka 16 ukimchukua na mtu wa miaka 16 wa England vitu viwili tofauti, lakini maziwa tu, kumbe dawa yake ni maziwa tu.
Mbali sana huko mzee.
Au vyakula vizuri, maziwa na vyakula vingine.
Kabisa.
Yeye kwenda Mchezaji mmoja pro mmoja wa ligi kuu ulikuwa muda wa lunch ule, yani ana mlenda, ana samaki,
Samaki.
Ana maharage,
ana dona, maharage, juisi, maziwa, mboga majani, sio kwa mboga gani ile,
matembele kidogo, si ndio tembele hilo?
Mboga saba tunaita hiyo.
umeona eh?
Huo mpigo mmoja huo.
Yani huo tena ugali, yani ule ugali ule dona lile limetulia kwenye bakuli, alafu alipopiga ile akachukua na matunda, yani sahani ya matunda kama matunda akapiga. Ikabidi nimuulize baadaye, huo ndo mzigo wa kila siku? Akaniambia kaka, huu hii si kila siku ndo unaona hivi. Kwa hiyo nikagundua physique, unajua vyakula unajua ni kitu ambacho stamina. Hata Waarabu unajua wagumu sana.
Vibaya mno.
Unajua Waarabu wana miili midogo ila wagumu mno.
Yeah, of course, yeah.
Wagumu mno.
Afya hiyo. Wanazingatia mno.
Kaka, wale wagumu.
Sio kawaida.
Yaani wale Waarabu wale wenyewe kabisa typical wale wa Misri sijui. Achana na Waarabu sijui kazaliwa Ufaransa sijui wapi. Wenyewe typical wale.
Si mchezo kabisa.
Salah umemsikia lini kaumia zaidi ya Ramos alivyomvunja ile?
Kitambo kweli kweli. Sawa, tuendelee kuangazia taarifa za michezo kimataifa. Croatia imetinga fainali ya UEFA Nations League kwa mara ya pili. Sasa swali ni je, hii ni nafasi ya Luka Modric kumaliza na medali katika karia yake kwenye timu ya taifa? Kwa sababu kwenye klabu amefanya mabalaa na Real Madrid.
Yeah, na ukiangalia Croatia finalisti 2018 World Cup, lakini pia nusu finali katika World Cup iliyopita, na kwa sasa kwa mara ya pili, kwa mara ya kwanza waliingia finali wakafungwa na Ureno. This time is second time kwa timu hiyo kuingia finali, na katika national team hawajawahi kupata medali ya dhahabu ama medali ya ushindi. Kwa hiyo na ukiangalia Modric ana umri wa miaka 38 kwa sasa, na ukiangalia Croatia kizazi hiki, ukiangalia Croatia wapo vizuri sana katika yani katika midfielder, mabeki, lakini hakuna yule mshambuliaji typical kwa kwamba unaweza kusema kwamba Croatia mshambuliaji fulani ndio mahiri, kama mfano England ilivyokuwa na Harry Kane sijui na nchi nyingine ambazo zinakuwa na washambuliaji hatari. Wanacheza kitimu zaidi, na timu hii inafika mpaka katika hatua hii ya finali. Kwa kweli ingekuwa tunapiga kura, tungewapigia kura kwamba wapeni taji kusudi mtakatifu Modric amalize na akiwa na taji katika national team. Ni kitu ambacho anakisaka kwa muda mrefu sana Croatia. Kizazi hiki ama kizazi cha Modric kinastahili kubeba chochote, lakini wana bahati mbaya wanafika katika finali hawajawahi kubeba. Naona kama watajibidisha zaidi, ningaona mchezo wa jana dhidi ya Uholanzi, ile tempo yao na walivyocheza, kama watajibidisha zaidi wanaweza Modric akamaliza soka, kwa sababu umri umekwenda, akiwa na taji, kwa sababu katika klabu kama ulivyosema Real Madrid kabeba kila kitu. Katika national team kawabeba kama captain, lakini bado yeye hajabeba taji ambalo itakuwa simulizi kubwa kama atapostaafu mpira. Tofauti na wakati ule kana Davor Šuker walifika katika nafasi ya tatu katika World Cup mwaka 98, lakini wamemaliza karia yao hawakuondoka na chochote. Akina Mario Mandzukic, lakini pia akina Boban ni wachezaji ambao walikuwa majina makubwa, na sasa jina kubwa ni Luka Modric.
Mandzukic.
Anastahili kuondoka na chochote pale kukiacha kama mfano katika wachezaji wa Croatia ambao wanakuja kwa siku za mbeleni.
Yeah, na mimi nadhani pia Zlatko Dalic tumpongeze pia kocha wa Croatia, kwa sababu watu wengi tunaamini kazi ambayo anaifanya na Croatia ni kubwa kutokana na aina ya wachezaji ambao anao.
Kocha huyu.
Of course ana Modric, ana Rakitic, lakini bado sio kikosi kile tishio sana. Kina wachezaji ambao wana future promising. Kwa mfano yule beki yule Josko Gvardiol anacheza Leipzig, beki mmoja ambaye watu wengi tunamuona mbali sana kwa jinsi anavyocheza kwenye tournament ya World Cup iliyopita, watu wengi walimpraise Josko Gvardiol. Kwa hiyo Zlatko Dalic pia anapaswa kupewa maua yake kwa Croatia, ambayo unajua kwa Croatia wenyewe ni kama wanaamini kwamba hichi kikosi ama hii timu imefanya makubwa sana. Last time I checked, serikali yenyewe iliofa kuwapa jambo kubwa sana wachezaji wa Croatia kipindi wamefika finali na Ufaransa. Kwa hiyo nadhani pia ni jitihada za kikosi kama kikosi. Kuna blend ambayo naiona kati ya wachezaji na kocha, lakini so far ni timu ambayo kila msimu imekuwa ikiexceed expectations. Yani wanaingia kwenye World Cup na hii Croatia makundi, ghafla imefika finali. UEFA Nations League, hii Croatia itatoboa mbali, imefika nao finali. Kwa hiyo ni timu ambayo mimi naamini muunganiko wa kocha na wachezaji umeleta kitu bora sana, especially kwa Luka Modric ambaye umekuwa ukimtaja sana. Ana Ballon d'Or, lakini significantly anahitaji kuondoka na taji lolote kubwa kwenye international football. Yeye pamoja na Kevin De Bruyne ni watu ambao tunawaimba sana internationally, hawajafanya makubwa. Kwa hiyo Anapaswa naye kuondoka na kitu, hata kama ni UEFA Nations League, lakini ni medali na kwa wenzetu wanajua kukiuza kitu chao. Kwa hiyo UEFA Nations League it's a big thing kwa Luka Modric.
Kabisa. Tunaendelea kukumbushana kwamba tunayo milioni 4 Smart TV pamoja na jezi 3 kupitia Mchongo Pesa. Namba ya kampuni ni ile ile 321333. Kumbukumbu namba ya malipo andika neno pesa, kiasi ni shilingi 1000 tu. Cheza hivi sasa, draw muda mchache ujao tutakwenda kumtambulisha mshindi kupitia Sports Xtra kwa siku ya leo. Lakini Master, pia kuna taarifa kutoka TANESCO.
Taarifa gani tena TANESCO? Maana kusikia TANESCO.
Kuna taarifa kuhusiana na kuzima kwa njia kuu ya kusafirisha umeme ya msongo wa kilovoti 220 kati ya Makambako na Mufindi. Farani, unakumbuka huko?
Yeah.
Sasa hii ni kuboresha upatikanaji wa umeme katika mikoa ya nyanda za juu kusini ambayo ni Njombe, Songwe, Mbeya na Ruvuma, kwa kina Kaini Nyigu huko.
Kwa kina Luambano huko.
Kwa kina Alex Luambano.
So Ruvuma.
Sasa shirika litafanya matengenezo ya dharura kwenye miundombinu ya kusafirisha umeme iliyopo katika kituo cha kupokea na kupoza umeme cha Makambako. Sasa ili kufanikisha kazi hii, njia ya kusafirisha umeme ya Makambako Mufindi itazimwa Ijumaa tarehe 16 Juni mwaka huu kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 6 mchana, yani kesho.
Yaani kesho.
Baadhi ya maeneo ambayo yataathirika ni mkoa wa Njombe, Songwe, Mbeya na Ruvuma. Hiyo ni taarifa umepewa mapema uweze kujiandaa
Ya kujiandaa.
kukabiliana kwa nyakati hizo kuanzia saa ngapi? Saa 1 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Shirika linashukuru kwa ushirikiano linaopata kutoka kwa wateja, na taarifa imetolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano na Uhusiano kwa Wadau TANESCO makao makuu.
Ya, ni kitu bora sana kutoa taarifa sababu kama una kitu cha kuhifadhi kutokana na unategemea umeme, unajua wakati fulani umeme hautowepo, kwa hiyo kitu kile ambacho kinaweza kuharibika ukajua jinsi gani ya kusolve. Lakini ule umeme unakatika tu ghafla afu hamjui taarifa yote kwa kweli. Lakini TANESCO naona wamekuwa weledi kutoa taarifa kwamba muda fulani umeme katika maeneo fulani hautowepo kwa sababu fulani.
Kabisa. Hii ni Sports Xtra bwana, tupo hapa hadi saa 5 usiku tukiendelea kuangazia taarifa za michezo na tupo kunako medani za kimataifa.
Chuo Kikuu cha Sauti Kampasi ya Mwanza kinakutangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2023-2024 kwa kozi za stashahada na astashahada katika fani za Accountancy, Business Administration, Journalism and Mass Communication, Procurement and Supply Chain Management, Computing Information and Communication Technology, Computer Science, Law, Health Administration, Tourism Enterprise Management. Kozi za stashahada, mwombaji awe amehitimu kidato cha sita na amepata alama za ufaulu kiwango cha Principal Pass 1 au mwombaji awe amemaliza ngazi ya astashahada katika fani husika. Kozi za astashahada, mwombaji awe amehitimu kidato cha 4 na awe amepata alama za ufaulu kuanzia D4 katika masomo yasiyo ya dini. Maombi yote yafanyike kwa njia ya kielektronic kupitia oas.sauti.ac.tz au tovuti ya chuo www.sauti.ac.tz. Kwa maelezo zaidi wapigie 0756 64 35 95 au 0752 19 63 66 na 0715 91 50 05. Barua pepe admission@sauti.ac.tz.
Habari njema kwa wakazi wa Dar es Salaam. Karibu kushiriki katika Mayfair Festival itakayofanyika pale Mayfair Plaza, Mikocheni, siku ya Jumamosi tarehe 24 mwezi huu wa 6. Kutakuwa na mambo mengi mazuri ambayo siyo ya kukosa. Karibu ujipatie vitu vizuri kwa bei ya punguzo ya siku hiyo tu. Nenda wewe na familia nzima mfurahie vyakula vizuri na michezo mizuri ya watoto. Wafanyabiashara mnakaribishwa kuchukua meza au nafasi kwa shilingi 25,000 tu. Tukio hili litajumuisha watu wengi, hivyo utaweza kuuza bidhaa zako kwa jumla na rejareja na kutangaza biashara yako ijulikane zaidi. Usikose hii kabisa. Kwa taarifa zaidi wasiliana nao kupitia 0687 57 57 70 au 0686 255 655.
Vipi kuhusu wewe? Mkataba wako ukoje? Ingia mkataba baina yako wewe na wewe mwenyewe. Halafu tamati ya mkataba, maua jipe mwenyewe. Amplifier yenye watu wako wa nguvu, live kutokea makao makuu ya Tigo, Juni 20.
Tigo.
Songea Smart Professional chenye usajili wa NACTE kilichopo Sabasaba Matarawe, Songea mjini kinakutangazia kozi ya Pharmaceutical Science, yani ufamasia kwa ngazi ya certificate na diploma kwa muhula mpya wa masomo utakaoanza Septemba 2023. Kozi hii ina soko kubwa la ajira kwenye maduka ya dawa, hospitalini na viwandani. Sifa za kujiunga ni mhitimu wa kidato cha 4 au 6 mwenye ufaulu wa angalau pasi 4 yakiwemo masomo ya biology na chemistry bila kujumuisha masomo ya dini. Pia tunatoa kozi ya tour guiding and administration, hotel management, ualimu wa awali, computer information and communication technology pamoja na lugha za kimataifa. Songea Smart Professional College ni chuo pekee kinachotafutia ajira wahitimu wake. Fomu za kujiunga zinapatikana kwenye tovuti yetu ya www.songeasmartcollege.ac.tz au tupigie simu nambari 0758 41 92 25 au 0713 95 01 11.
Nikufananishe na nani? Hakuna kama wewe, bingwa master. Haunaga roho ya korosho. Wewe ni namba kubwa 88.4 Mtwara, kisiki cha mpingo.
Nakuzimia.
Mwamba inchaji wa gesi zote nchini. Tajiri umesababisha watu tuachane na kuni na mikaa. Wana wote wananyamba mpaka Chitohori, wanyama kabisa kwa sababu yako.
884 Clouds FM Mtwara.
Clouds 2023 sababisha. Clouds FM Sports Xtra ni zaidi ya sports Tanzania.
Bado tunaendelea kuangazia taarifa za michezo kimataifa na stori kubwa kwa siku ya leo inamhusu Jude Bellingham. Tumeona ametambulishwa rasmi leo, amezungumza mengi kuhusiana na usajili wake, akionekana kuvutiwa na project zaidi na sio pesa. Maneno au story tu hizi ulivyomsikia?
Itaja Madrid.
Yeye anasema kwamba sijafuata pesa.
Ukitaja Madrid kuitenganisha na pesa ni ngumu. Kwa hiyo ana haki ya kupokea pesa akiwa Real Madrid. Yaani haijalishi anapokea mshahara wa shilingi ngapi, milioni 700 za Kitanzania kwa wiki, zaidi ya hiyo, lakini it's Real Madrid. Kwa hiyo ni haki yake kupokea kiasi hicho akiwa Real Madrid, kwa sababu I've seen many great players wakipokea pesa kubwa. Wengine hata uwanjani walikuwa hawaonekani mara kwa mara. Gareth Bale ameondoka Madrid, analipwa nadhani ilikuwa pound 400,000 kwa wiki, zaidi ya milioni 800, inaweza ikawa hata ni B kwa rate za kipindi kile. Eden Hazard anachukua pesa nyingi, hachezi, lakini yupo Real Madrid kwenye club ambayo inaweza ikamlipa mshahara mkubwa. Kwa hiyo
Washampa thanks.
Washampa thanks. Na pia wamempa thanks.
Nini? Yeah, wamempa thanks. Nani nazungumzia Eden Hazard.
Yeah, kwa hiyo mimi naamini Master, ukiwa Real Madrid, yani pesa na Real Madrid havitengani.
Inakuja tu.
Inakuja tu. Yani hata yani unaweza ukawa kweli hutaki pesa, lakini upo Real Madrid, lazima tu upewe hela ya kutosha.
Okay. Sawa, usajili huu Farhan kwa Real Madrid kwa uchache kabla tujamsikia Karim Boimanda, huyu ni shabiki mkubwa wa Real Madrid, anavyoitathmini timu yao, namna ambavyo wanaijenga kuelekea msimu ujao.
Kwangu mimi naona Madrid wametwist. Wametwist kwa maana ya kwamba tangu Jun Calafat amekuwa chief scout wa Real Madrid, kuna vitu ambavyo vimebadilika sana na amekuwa na nguvu sana kwa hivi sasa, na scouting yake kubwa ambayo anajaribu kuifanya ni wachezaji ambao ni wadogo wenye potential kubwa. Amerejea bwana mdogo yule Garcia, amerejea Brahim Diaz, Jude Bellingham, wote hawa ni under 20, under 24, under 23, vijana ambao ni wadogo. Manake Madrid wana sera yao ya Zidane's Y Pavones, kwa maana Zidane's ni Galacticos, Pavones ni vijana wadogo ambao wengi wametoka academy, La Fabrica, lakini wengine wametoka kwenye timu ambazo wakiwa bado kwenye umri mdogo. Kwa hiyo wanajaribu kutengeneza timu ya vijana generation ya miaka 4 5 mbele. Ndio timu ambayo wanajaribu kuitengeneza hivi sasa. Kulikuwa na a lot of midfielders nje ambao ni proven, wangeweza kuwapata. Ukienda PSG wana Marco Verratti ambaye anaelekea mwisho wa mkataba. Ukienda AC Milan, ukienda Inter, kuna timu nyingi ambazo zina veteran midfielders ambao wanaweza kuwapata. Lakini wao wameopt Kutengeneza wachezaji, kutengeneza kikosi cha wachezaji wengi wadogo. Luka anaondoka, Tony anaondoka, replacement wa kina Edu, Tchouameni, Jude Bellingham sasa hivi, Camavinga, Edu, wote wako pale.
Kama Vinga.
Kwa hiyo kwangu mimi naona wanajaribu kuitengeneza timu ya muda mrefu, na hii ni sera ambayo timu nyingi sasa hivi zimeanza kuichukua. Ukiwatazama hata Chelsea wana wachezaji wengi sana wadogo ambao watu wanaitazama kama sio mafanikio basi biashara kubwa ya miaka kadhaa mbele.
Yes.
Na Madrid wanachokifanya kitakuja kusumbua sana mbeleni. Ukiwatazama Barca sasa hivi wamekuwa na tabia kuchukua veteran players. Ukimtazama waliwahi kumchukua Auba, waliwahi kumchukua wana Robert Lewandowski, waliwahi kuwa Rafinha ambaye ana
Lewandowski.
Dani Alves akarejea.
27 pale.
Dani Alves naye akarejea.
Dani Alves akarejea, walimtaka Lionel Messi pia arejee. Kwa hiyo unaona kwa namna gani Madrid ameamua kupita njia tofauti, na simply ni kwa sababu ukienda sasa hivi La Fabrica wana wachezaji wengi wadogo ambao wanajaribu kuwa loan out kwenye timu zingine wakacheze warejee, lakini wamejaribu wenyewe pia kutafuta wachezaji wadogo kutoka timu zingine. Wanamchukua Ronaldo akiwa na miaka 24 kutoka Man United, kawa Galactico ambaye akaja akaprove.
Yeah.
Sasa hivi Jude ana miaka 20 kama sikosei,
Si mchezo.
19 20 ndio, yes.
19 20, anaenda Bernabeu. Kwa hiyo kwangu kama iki click, na shida kubwa ni wachezaji wa Kiingereza wengi kwa Madrid wamekuwa wakistruggle. Steve McManaman hakuwa na msimu bora kutoka Britain wenyewe. Steve McManaman, Michael Owen hakumeet potential, David Beckham alicheza,
No, David Beckham, Michael na Steve McManaman walikuwa katika kiwango bora, walicheza vizuri na walipata, lakini mchezaji kama Michael Owen, Jonathan Woodgate hawa hawakupata nini, hawakupata mafanikio.
Steve, Jonathan Woodgate, Jonathan Woodgate,
Kwa sababu Woodgate yule alikuwa na bahati mbaya, amesajiliwa, yes, amesajiliwa na mechi ya kwanza kucheza, hiyo mechi alionyeshwa kadi nyekundu na alijifunga.
Gareth Bale pia alikuwa katika ubora.
Mechi ya kwanza alijifunga na akaonyeshwa kadi nyekundu.
Huyu alianza na gundu huyo.
Kwa hiyo hapo hawakumwamini tena.
Kwa unawataja Steve McManaman, David Beckham, Gareth Bale
Yes, yeah.
Okay.
walikuwa na nyakati bora. Kwa hiyo kwanza ni kivuli cha Galactico kwa maana ya star, kivuli cha thamani ambao Madrid wamelipa, ndo na Jude anatakiwa apambane nayo na namba aliyopewa, sababu amepewa 5 ya
Bora, okay. Hapa pambana. Jezi namba 5 ya
Namba 5 ya Zidane.
Zinedine Zidane.
Zizou, si mchezo hii. Sasa Karim Boimanda huyu ni shabiki wa kutupwa klabu ya Real Madrid. Yeye anazungumziaje usajili huu? Unampa matumaini yapi kuiona Real Madrid ikirejesha makali ambayo yalionekana kufifia msimu ambao umemalizika?
Hatuna njia nyingine yoyote ile zaidi ya kufanya maboresho makubwa kwenye kikosi chetu, kwa sababu sisi si watu wa kukaa mezani kutazama fainali ya UEFA Champions League eti wengine wanacheza na sisi hatupo. Na hilo jambo bwana ni mateso makubwa kwetu, na kwa kweli hatupaswi kuendelea kuliona hilo. Tulipaswa kuboresha kikosi chetu tangu msimu uliopita, na huu kilichotokea kwenye michuano ya UEFA msimu huu kimetuthibitishia tu kwamba kweli tulipaswa kufanya maboresho, na sasa ni wakati sasa wa kwenda kufanya maboresho. Na eneo kubwa kabisa ambalo sisi tunapaswa kuliboresha ni eneo la ushambuliaji ambalo licha ya ujio wa Jude Bellingham pamoja na Madridista yule Ibrahim, bado tunahitaji mtu mwingine ambaye anaweza akasimama eneo la kati akitekeleza majukumu yote ambayo yalikuwa akifanywa na Karim Benzema. Kwa hiyo ujio wa striker ni muhimu kwangu mimi. Option bora kabisa ni kumpata Mbappe. Mbappe tulimkosa kipindi kilichopita kwa sababu sana sana nadhani ni kwa sababu ya influence ya president wa Ufaransa. Unajua ni ngumu sana, wale walipata wakati mgumu sana kufikiria kumwachia yule chali, lakini kwa hadhi yake, kwa kiwango chake, kipaji chake, ni wazi kwamba timu yake yule ni Real Madrid, si zaidi ya hapo. Kwa hiyo watarukaruka, lakini kuna siku watatua na yeye atavaa jezi ya Real Madrid, na hapo ndipo mimi binafsi nitakuwa nafsi yangu itakuwa imepoa, nitakuwa imepoa kabisa, nikiamini kwamba sasa tuna timu ambayo inakwenda kushindana kwenye michuano yote bila hofu yoyote.
Huyu anaitwa Karim Boimanda bwana. Umemsikia?
Afisa habari wa bodi ya ligi huyo, shabiki wa nguli, anasema sisi Madrid hatuwezi tukatazama finali katika TV ya UEFA Champions League.
Wa kutupwa wa Real Madrid.
Tunastahili kuwa uwanjani, sisi ndio tutazamwe.
Ya, kuzungumzia pia kuhusu kutwist Master na Farhan, nadhani pia hata Florentino Perez ameanza kutwist ule mfumo wake. Tumekuwa tukizungumza sana kuhusu Galacticos.
Watu wengi labda walikuwa wafahamu, lakini ile Galacticos licha ya kwamba analeta top talents Real Madrid wanaofahamika, wanaojulikana, wana thamani, wana viwango, lakini ilikuwa ni issue ya kibiashara pia. Timu aliichukua ikiwa na madeni sana mwaka 2000. Kwa hiyo moja kati ya plani yake ilikuwa ni kunegotiate ama kuuza haki za ama niseme image rights za wachezaji. Madrid ilikuwa inaenda na rule ambayo 50% za image rights za mchezaji zinaenda kwa timu, 50% anabaki nazo, yani kimaanisha image rights, likeness ya mchezaji ikitumika, picha yake ikitumika sehemu, sauti yake ikitumika sehemu, yani Real Madrid walikuwa na profit. Ndio maana ukashuhudia wanaleta majina makubwa akina David Beckham, akina Luis Figo, akina Zinedine Zidane, De Lima, Ronaldo huyu hapa CR7, wakina Kaka.
Ronaldo de Lima.
Kwa hiyo ilikuwa ni mfumo ambao ulikuwa unawaingizia pesa, lakini sasa hivi naona Perez amekumbuka kwamba matamanio ya kibiashara yasiathiri timu uwanjani. Ndio maana unaona sasa hivi Madrid naenda kwa project. Last Galacticos ambaye alisajiliwa Madrid ilikuwa ni Eden Hazard. Imepita miaka kadhaa hapa mpaka tumemshuhudia Jude Bellingham ambaye Galacticos kwa thamani ya pesa ambayo